Mambo vipi mwana SnS, hapa ni GPS, Global Positioning System ndio jina la kipindi. Unajua GPS inavyofanya kazi, inakupeleka duniani katika maeneo mengi, inakuongoza. Kwa sisi tunakuongoza kutoka hapa katika studio zetu za SnS kukupeleka kidunia huku uweze kujua kinachoendelea duniani. Nipo na DJ Sma, Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Tunazungumzia uhusiano kati, ushirikiano, uhusiano, urafiki kati ya China pamoja na Urusi. Na hivi karibuni Rais wa Urusi Vladimir Putin alitembelea China katika ziara yake ya kiserikali ya siku mbili. Mengi yalizungumzwa, ushirikiano unaendelea wa maswahiba wawili na mshikaji wake Xi JINPING. Sasa tuangalie vikwazo. Nataka nijue kwamba kwa kiasi gani nchi hizi mbili zinasaidiana kuepuka vikwazo ambavyo zaidi vinatoka kwa nchi za magharibi. Lakini kabla ya kusema vinaepukaje, tusaidiane kujua ni vikwazo vipi ambavyo hizi nchi mbili zimepigwa na nchi za magharibi kwa haraka haraka. Najua ni vingi, ulisema Urusi karibu 10,000.
Yes, vikwazo karibu.
Vingi vikubwa sana ambavyo kama Tanzania ikipigwa tunakuwa mtafutano hapa.
Haiwezekani. Ukweli ni kwamba Sky hatuwezi survive. Yaani hata ukipigwa tu vikwazo labda 10 kati ya hivyo 10,000 ambavyo
Yeah.
Sisi tunategemea uzalishaji wetu sisi.
amepigwa Urusi, utoboi. Yani utoboi kabisa. Yani huo ndo ukweli, na kama alivyosema DJ Sma ni kwamba wenzetu walikuwa wanawaza hatua nyingi mbele.
Kwa kama Zimbabwe.
Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanajua reaction itakayotokea. That's why wameweka cover. Sasa ukiuliza ni vikwazo vipi, kwanza wana SnS waelewe kwamba vikwazo vingi ambavyo vimewekwa zaidi ni kwenye eneo la kiuchumi. Lakini pia nchi za Ulaya na Marekani zimeenda mbali, zimeweka mpaka vikwazo vya kijamii. Kuna wakati rais wa Urusi Vladimir Putin mwaka jana alikuwa akizungumza kwenye forum moja, nafikiri kwenye mji kama sikosei wa Sochi, alikuwa akizungumza kule Urusi akasema kwamba yani sasa hivi sio tu Russia, uchumi wa Russia uko threatened, existence ya utamaduni wa Urusi uko pia threatened.
Alienda Edo Kumwembe.
Na akatoa mfano akasema kuna nchi za Ulaya ambazo zimeban baadhi ya vitabu ambavyo vina lugha ya Kirusi kuweza kutumika kwenye vyuo na shule. Kwa hiyo mwanafunzi ambaye ana asili ya Urusi akiwa kule kwa wakati huu ni ngumu yeye kuweza kupata picha ya kuconnect na kacha yake kupitia, kwa sababu vitabu vina tabia ya kuzungumza sana kuhusu utamaduni, especially kama vimeandikwa kwa lugha ya nyumbani ya taifa husika.
Yeah.
Kwa hiyo vipo vikwazo pia vimewekwa kwenye maeneo, lakini pia hata utalii. Watalii wa Urusi wengi wamepata shida kubwa kwa sababu nchi za Ulaya na Marekani ziliwekwa vikwazo. Yaani raia wa kawaida ambao hawahusiki na sera za nchi, hawahusiki pengine na maamuzi ya vita ya Ukraine, lakini unakuta wanabaguliwa kwenye mawanda ya utalii kwenda kutalii kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo kwa sababu Urusi pia ni taifa linalojiweza kiuchumi na raia wake wanajiweza. Kwa hiyo sio shida sana wao kutoka kwenda nchi nyingine kwenda kutalii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamewekewa vikwazo pia, kuna ugumu fulani unaopata kwenye visa na nini unaona. Hawajasema kwamba tumewazuia raia wa Urusi kusafiri labda kwenda Marekani. Marekani hawajasema hicho kitu. Lakini utakapoanza kuomba visa wewe utaona hapa kuna vikwazo tayari vipo. Kwa hiyo kitu kama hiyo. Kwa hiyo kwenye uchumi, hasa kwenye nishati, ndio kama alivyosema Ali mwanzo wakati akizungumza kwamba vikwazo vilikuwa targeted kwenye nishati, hasa kwenye mafuta, kwa sababu wanaamini, wanasema mafuta ni engine ya au the war machine ya Putin, kwamba ndio ina propel war machine ya Putin, zile pesa ambazo zinakuja kutoka kwenye mafuta. Kwa hiyo tukimzuia Urusi kuuza, tukaweka price cap kwamba mafuta ya Urusi hatakiwi mtu yoyote kununua chini. Yani let's say labda debe moja linauzwa kwenye soko la dunia $100, lakini wao wanasema mafuta yoyote ya Urusi usinunue zaidi ya $50. Kwa maana yake ni kwamba yani Urusi hana namna, anatakiwa auze mafuta yake kwa $50. Maana yake ni kama wanakudiscourage kuuza zaidi, kwa sababu unauza kwa bei ya hasara au bei ya chini, tofauti na wenzako ambao wanaruhusiwa kuuza. Kwa hiyo waliweka kwenye hilo eneo sana kwa asilimia kubwa. Pia wameweka sanctions au wameweka vikwazo kwa watu binafsi, hasa wanaitwa the oligarch. Unajua Urusi Hasa Western wao wanasema kwamba kuna kundi, kuna mfumo wa Urusi pale
Kina Abramovich wale.
Kina Abramovich.
wakina Abramovich na nani, matajiri wa Urusi,
Ndio maana akaiuza Chelsea.
Yeah.
kwamba hawa pia wanahusika kutumia au kutakatisha fedha kutoka Urusi, na hawa wote hizi mali wanazoshikilia ni za Putin. Kwa hiyo yule mmiliki wa Chelsea Roman Abramovich alilazimika kuiuza Chelsea kwa sababu tu yeye wakati fulani huko nyuma anaonekana huyu bwana ana connection fulani na Vladimir Putin. Kwa hiyo hata raia wengine nafikiri haya mayachi yao yamekamatwa sana. Kuna mayachi yamekamatwa Italy, Ufaransa, yachi kubwa unakuta yachi ni dola milioni 60, milioni 100 inakamatwa, na wao wanasema tunazizuia hizi kwa sababu tunaamini ziko linked na fedha kutoka Urusi. Juzi nilikuwa naangalia documentary moja inaitwa The Dark Money of London. Inasemekana London au Uingereza asilimia kubwa sana ya matajiri wengi ambao wako kwenye real estate, kwenye eneo la nyumba, wanatoka Urusi. Yaani wamenunua majumba mengi sana Urusi. Kwa hiyo kuna baadhi yao walijikuta kwenye matata, kwa mfano nyumba zinakamatwa, zinazuiliwa, japokuwa wameshindwa kufanya kwa simu kubwa kwa sababu ni kama asilimia 20 hivi 25. Kwa hiyo ukifrustrate sana pia soko la nyumba na real estate linaweza likaanguka lika backfire. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba vikwazo vimerange kutoka kwenye taifa, lakini vimeenda kwenye individual viongozi. Kwa mfano kama Vladimir Putin amewekewa vikwazo vya kusafiri. Ile ICC warrant sio kwamba wanataka wamkamate, wanajua si rahisi kumkamata Vladimir Putin na si rahisi kwa nchi yani yoyote kumkamata.
Yoyote
Si ndio vita vikuu vitaanza.
Exactly. Na kumbuka anatembea na ile briefcase yake. Ile briefcase ambayo anaweza aka yes.
wanaita football field ile.
Alivyoenda kwenye hiyo nchi ya Kiarabu alisindikizwa na ndege za kivita.
Yes.
Yaani mbali na ndege yake, lakini kuna jets
Kuna ndege, yes.
Hakuna nchi kwa ufupi itathubutu
zilikuwa pembeni zinamsindikiza.
Inaweza kumkamata.
kumkamata.
Ila wao walichokitarget ni kama ile unaona ilivyofanyika mkutano South Africa, ule mkutano wa BRICS. Putin alisema naweza kuja, lakini South African kama rafiki zetu, kwa sababu wao ni sehemu ya ule, wamesaini mkataba wa ICC.
Tawasababishia
Kwa hiyo wana obligation under ule mkataba ya kumkamata mtu yoyote ambaye, kwa hiyo yeye alielewa kwamba hawa wanaweza wasi
Kumkamata.
ni kama
nikamate, lakini
Walisema
ya matatizo.
nitawasababishia tension kubwa sana.
Yeah.
Ndio maana hakwenda. Kwa hiyo unaona hivyo ni vikwazo, kwa sababu hawezi kusafiri tu nchi zozote. Anakwenda Irani, anakwenda China, anakwenda nchi za Kiarabu kwa sababu na zenyewe zinajitegemea na zina msimamo.
yeah.
Lakini hizi nchi nyingine inakuwa ngumu kwa sababu sio kwamba mtamkamata, lakini anaogopa kutengeneza diplomatic tension ambayo inaweza isi.
Ila yeah.
Na alisema hata kwenye BRICS kwamba nikija mimi hoja hazitakuwa tena za BRICS.
Alafu shida pale
Yaani mkutano utakuwa overshadowed na hiyo arrest warrant yake na vitu ambavyo South Africa wanapaswa kuvifanya.
yeah.
Ndio maana hakuweza kwenda. Kwa hiyo vikwazo vipo kwa individuals, the oligarchs au ambao ni wa Urusi, viongozi wa Urusi, lakini makamanda mbalimbali wa Urusi na baadhi ya raia ambao ni businessmen ambao wanafanya biashara wana associate na Urusi. Pia vipo vikwazo vingine kama nilivyovisema vya kiuchumi na vya kijamii kwenye utamaduni na vitu kama hivyo. Yeah.
Yeah. Nadhani umeeleza vizuri sana. Nataka sasa nijue China na Urusi kwa upana zaidi zinashirikiana vipi. Najua mwanzoni tumeeleza kuwekeana shield, lakini wana navigate vipi vikwazo kwa China inamsupport vipi Russia, Russia inamsupport vipi China? Of course Russia ndo ana vingi zaidi. China inaonekana ndo big brother zaidi sasa kwa Russia.
Of course. Kwanza, moja ya complication inayokuja, asilimia kubwa ya vikwazo vilivyowekwa ni void kutokana na sheria za kimataifa. Yaani walichokifanya wao, wameweka, naweza nikasema kwa lugha kwamba walitumia uhuni na ubabe. Unajua sio vitabu tu, mpaka kuna paka wamewekewa vikwazo. Walitoa, kuna classical singer ambao walishakufa zamani, wakawatoa kwenye kwamba wasiwe performed kwenye opera zao na kila kitu. Kwa hiyo yani wali blanket hata FIFA haijihusishi kabisa na mambo ya politics.
Yeah.
Ikawatoa nchi nani Urusi isishiriki kwenye FIFA World Cup pamoja na vitu vingine.
Sishiriki World Cup na nini, yeah.
Vile vyote vilikuwa ni illegal. Umeona? Na ndio maana pamoja na hivyo vyote bado Waliweza kunavigate through, kwa sababu ukija kisheria, mfano sasa hivi kuna issue ambayo Marekani imesema tunachukua frozen assets za Urusi kwa ajili ya kuirebuild kule.
Ukraine.
Ni we mwanasheria, it's totally against international rules. Yani wanachofanya ni uhuni, hairuhusiwi kimataifa na hata nchi za Ulaya vile vile. Na ndio maana Mrusi kasema ukipiga huko na tunaenda tit for tat, kwa sababu hata nyinyi mna assets huku, tunafanya the same. Kingine unaona hizo alivyosema watu kama kina Abramovich na nini na nini, zile zote zilikuwa ni pressure point, kwa sababu akienda kisheria hauwezi kumkamata yule, lakini ni pressure point, tutakupressure wewe uwe uncomfortable ili umgeuke.
Yeah.
Yani kuna point ulisema kwamba moja ya sababu kubwa mbili ya hivi vita ni moja ni kwamba kuonesha dunia kwamba sisi tukiamua kukudondosha au if you go against the West, walitegemea kwamba watamporomosha Mrusi na vikwazo vyao. Lakini pili ilikuwa walitaka kumwondoa Putin madarakani, na hii nishaongelea kwenye nani, the Rand Corporation ndo walikuja na huu mkakati wote unachokiona kinachoendelea Ukraine. Rand Corporation ndo walikuja nayo kwamba tutafanya marafiki au washiriki wa Putin tuwabane in such a way wamgeuke Putin, wamisolate, na uchumi wa Russia ukicollapse, raia wake they'll rise against him. Kwa hiyo watamtoa, na wakishamtoa walikuwa wanataka kuivunja Urusi iwe vipande vipande. So kwanza ukirudi kisheria, sanction, asilimia kubwa hizo sanction avoid kisheria. So ndo maana hata kama Muhindi anachukua yale mafuta au hata kama Mrusi, Mchina anachukua yale mafuta, there's nothing, yani hawawezi. Kwa hiyo kinachobakia ni kwamba labda tu watumie uhuni, ndo tunakuwekea vikwazo magari yako ya umeme na vitu kama hivyo. Ila sasa wakaja na hiyo price cap, huruhusiwi kununua mafuta ya Mrusi chini ya labda $63 per barrel. Jamaa walichokifanya, unajua ndio maana wanasema this is a chess game, moves and counter moves. Walichokisema sawa, si dola 65,000, sawa, sisi tutanunua mafuta kwa bei mliosema ambayo ni dola 65, lakini bei ya mafuta mfano duniani ni labda ni 100, sisi Mrusi anatuuzia kwa 80.
Pipa moja.
Sisi tutakachokifanya ni kwamba tutamlipa 65 ya kununua, lakini shipping, badala ya kusema shipping ni dola 5, tutamlipa shipping dola 18. Kwa hiyo moja kwa moja wana subsidize huku. Umeelewa alichokifanya? Kwa hiyo kuna it's all about moves and counter moves. Ukinipiga na mimi nakupiga, ukipanda mimi nashuka, na ukishuka. Kwa hiyo there is a lot of ways ambazo, kwa hiyo kisheria wameshindwa kwa sababu ni kinyume cha sheria za kimataifa. Kwa hiyo wanashindwa kuenda kisheria. Wakija huku vitu ambavyo wanajaribu waviimpose, na hiyo price cap iliwekwa na G7. Lakini kingine cha muhimu sana naomba watu tuelewe, imetengeneza taswira kama the West ndo dunia nzima. Hivi unajua West is almost maybe 16% ya dunia.
Yeah.
Kwa hiyo kuna soko lingine kubwa kuanzia South America, ukija huko Africa, ukija Latino, ukija South Asia. Kwa hiyo tukitoa zile nchi ambazo ndo hizo baadhi ya nchi za NATO na Marekani na Canada, kuna nchi zingine nyingi sana ambazo bado zinamkubali Mrusi, zinafanya naye biashara na wanaendelea kununua. So kuna mbadala. So tukiongelea West,
Na Smart tukumbushe kwamba GDP ya nchi za BRICS sasa hivi ni kubwa kuliko G7.
Ah, ukizijumlisha pamoja.
Yaani GDP yao, na ukijumlisha, kwa sababu kuna nani ameingia, ameingia Irani, ameingia Saudia.
Yes, Iran kaingia, Saudia kaingia.
Sasa na zinavyoendelea na maombi ni mengi, na jana nimeona kuna taarifa kuna nchi za Ulaya zinataka kuingia BRICS.
Yes. Yes.
Kwa hiyo maana yake huko kote hawa ni watu ambao hawawezi kumwekea vikwazo Urusi.
Wabongo wenyewe wameomba wengi.
Kwa hiyo kuna shield ambayo ipo ya kiuchumi ya BRICS na soko la BRICS ambalo linakuja lina replace ukiangalia G7, kwa sababu G7 ni kama imekuwa ikipoteza mvuto na ni kwa muda mrefu watu walikuwa hawana alternative. Kwa hiyo mbadala wa BRICS ni kama unaleta ahueni na matumaini kwa nchi ambazo zimekuwa zikiamini zinatakiwa zinapewa maelekezo.
Yes.
Unajua Marekani na nchi za Ulaya nyingi wao wanaamini ni viranja wa dunia. Kwa wanatakiwa wakuelekeze wewe unafanya nini. Kwa hiyo nchi nyingi hazipendi, unajua unavyozungumzia sovereignty, kurespect nchi, kurespect watu na tawala zao na sheria zao na tamaduni zao, huwezi ukawa unawaelekeza kila kitu cha kufanya. Kwa hiyo BRICS ni kama imekuja kuwa alternative, mfumo na ina GDP kubwa sasa hivi kuliko G7.
Mfumo mbadala.
Kwa maana yake kadri muda unavyozidi kwenda na kadri ambavyo nchi nyingi zinataka kujoin BRICS, itafika point Ndio maana saizi wameanza G7 wanataka kutupa na sisi wa Afrika special seat tuingie.
Kama bara.
Yani, lakini Afrika inajua ilishaomba sana
It's too late.
Yeah.
huko kwa ma United Nations Security.
Veto yenyewe hatuna.
Warusi na Wachina wako okay kwamba hawa waingie na wao hata mtu mmoja tu. Yani sisi tuna nchi karibu 54,
Walituombea Warusi.
Mm.
Alafu
basi tupate mwakilishi mmoja tu wa AU. Hawataki kwenye Baraza la Usalama la Mataifa, Umoja wa Mataifa. Kwenye G7 kwenyewe tunakwenda, yani umealikwa tu, uongei chochote, ufanye chochote.
Kushuhudia.
na hii niliongelea before kwenye G20 Africa imeingizwa kama as a collective mmoja, ndo tumeingia baada ya hivi vita.
Yes.
Kwa hiyo washaona mchezo ulivyoenda, wanajaribu kutafuta counter.
Vita ya Ukraine.
Mm.
Ni kama mtoto mdogo unampa pipi.
Yeah.
Yani kwamba sisi bara lenye nchi 54 unaliambia watafute mwakilishi mmoja kutoka AU ndio aende pale akarepresent the entire continent. Kwa hiyo kuna hiyo imbalance ambayo nchi za Kiafrika pia ni kama zimeshtuka. Na huu mpasuko uliopo tunasema multipolar world ambayo Uchina na Urusi wanaupigania ni kitu ambacho nchi za Kiafrika zinataka. Ndio maana unaona magharibi sasa hivi ya Afrika, unaona mambo yanayoendelea kwenye hizi nchi nyingi zinawafukuza. Wamarekani wamefukuzwa,
Sahel region zile.
wamefukuzwa Sahel region, hasa nafikiri Senegal nao wanataka kuwatoa, alafu kuna Niger walikuwa wana military base wameambia waondoke.
Yes. Niger, Mali, Burkina Faso.
Kwa hiyo nchi za Afrika ya Magharibi nyingi zina subscribe kwa Urusi na Mchina kwa sababu wanaamini hawa wana ile respect wakikaa mezani kwamba you are also, nimekuzidi lakini nitakusikiliza na wewe utaleta hoja.
Yeah.
Lakini kule kwingine unaelekezwa.
Kitu alichokisema Tshisekedi juzi.
Yes, exactly.
Sema Marekani wajanja wajanja sana.
Yeah, tumechoka maelekezo, yani lazima ututreat Africa with respect.
Yeah.
Kwa hiyo
Na miaka mingi walikuwa hawana alternative kama alivyosema.
Mm.
Sasa hivi wana alternative na BRICS ni idea ya Putin ndo aliyaitengeneza tangia inaanza 2010.
wanayo. Yeah.
Inajitegemea A to Z. Wanakuja na mfumo wao wa kifedha, the BRICS currency, wana mfumo wao wa kufanya biashara within. Kwa hiyo it is shielded from everything outside.
Mabenki na nini.
There is no way Marekani anaweza akaja. Kumbuka umeongea Iran kaingia, Msaudia kaingia. Yaani una Mrusi, Iran, Saudia au ndo wenye kuongoza kwenye uzalishaji wa mafuta wako BRICS.
Na UAE pia ameingia.
Ila sasa nadhani tukiwind up issue ya BRICS mara moja, mimi ninavyofikiria kwa BRICS pia mpaka kufikia effectivity ile ambayo watu wanaweza kaifikiria,
Uchumi namba 2 na namba 3 ziko huko.
Mm.
wao wana finance, wana benki yao ya pamoja, finance system, wao wana pesa yao ya pamoja. It's a process.
Of course.
Ni process, yani ni hatua ambayo ni kubwa sana, kama ambavyo de-dollarization, tutoke kwenye mfumo ya dola, nayo ni process hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi naona hata kama kweli nchi zitaingia BRICS kwa sababu, lakini ni process sio chini miaka 20.
Of course.
Kwa uchache sana 10 kuwa kuna benki zao.
Ni mfumo wa muda mrefu sana.
Maana lazima muwe mna benki yenu cha kwanza. Benki yani maana unapotengeneza, unaposema si BRICS, ina maana lazima kuwe kuna mbadala wa IMF. Zitaingia nchi za Kiafrika zinakopa wapi pesa? Kwa sababu watu muda mrefu wamekuwa wanalalamikia kwamba IMF, umeona, ndo tunaona kama kwenye ile meeting ya Rais wa Kenya William Ruto na Emmanuel Macron aligusia akasema IMF haijawa fair, imekuwa haiko fair.
Na Macron, yeah.
Namna inavyotukopesha pesa sio fair.
I think ile mikopo ni kama trap, yani hailipiki.
Ni kama trap.
Mm.
Ni kama trap. Wamekuwa wanalalamikia
Unalipa kwa shida.
Imedesainiwa makusudi
Usilipe. Kwa hiyo otherwise usamehewe, na ili
uwezo kaimaliza.
Yeah.
usamehewe lazima umfurahishe bwana mkubwa.
ufate masharti.
Mm.
Na kuona kuwa kuna structural adjustment policies au wanaziita SAPs, zile lazima uzifuate.
Yeah.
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 Ndo kama hizo sijui trade liberalization, haki hizi sijui mara haki za nini za vyombo vya habari, haina shida, lakini kuna haki nyingine huwa zinaingia hapo, sio?
Yeah.
Yeah.
Umeona? Sasa ukiangalia hivi vyote ndo vitu vimekuwa vinapigiwa sana vita kwamba sisi tuna culture zetu na tradition zetu, kwa nini mtubadilishe?
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia kama alivyosema wale wanakuwa ni wanasema viranja wa dunia, na moja tools wanazotumia ndo kama hizo IMF. Kwa hiyo turudi pale pale, mimi ninavyofikiria BRICS ni nzuri sana, lakini pia changamoto kubwa ni kwamba inahitaji muda ili iwe active.
Of course.
Lakini pia watu wanapokuwa tofauti tofauti, nchi za tofauti tofauti, ili kuwa na kitu kimoja. Sasa hapo itabase na wale wenye viini vya wale kiini cha hiyo BRICS wawe wana mipango gani? Ina maana Russia walioanzisha, China na India wana mipango gani?
Na India
Kwa sababu shida napo inakuja India na China, wale wana friction kubwa sana, wana border conflicts, wanachukuliana kama ni marivals na nini.
wana frictions, yeah. Yeah.
Kwa hiyo hivyo labda mimi kwenye kipande hicho nikopo na hii ayo tu.
Yeah. Very good.
Nigusie tu kidogo pia kwenye BRICS.
Sawa sawa.
Unajua there's nothing as powerful as hope. Kwa hiyo BRICS ijapokuwa haijafikia, lakini imetoa hope.
Yeah.
Na ndio maana kuna nchi zinanyanyuka. Yaani unaona kama tunaongelea Afrika, hizo nchi zote ulizozitaja zimenyanyuka. Kuna nchi, yes, kuna nchi ambazo sasa hivi zimekuwa zina moyo.
Ethiopia.
Wewe angalia tangia vita vimeanza, kuna nchi ambazo sasa hivi zinaweza zikamwambia Marekani no.
Niger. Yes.
Tunamwambia, kwa hiyo ile hope, kwa sababu anajua hata kama chakula cha Fred anachokipika sio kizuri kama unachokipika wewe, lakini siwezi kulala njaa.
Niger wameambia waondoke. Yeah.
So the hope of being there peke yake ni kubwa, and as time goes by and itakuwa kwa kasi zaidi.
Yeah.
So the hope hiyo ndo inayowapa ndo ukakasi wa kufall au kuondoka ile unipolar kuingia kwenye multipolar.
Kwenda kwenye multipolar.
Na tukibaki hapo hapo kwenye hiyo issue ya tunasema ya tukirudi kwenye hiyo issue tunasema multipolar kwenye zile tariff, tukirudi za China, nimeona hapa kuna sehemu ilisema Biden, IMF walitoa kauli yao. IMF unajua tunasema kwamba ndo kama vazo ya United States na nini, lakini walitoa kauli wakasema kwamba hii haina afya kwa uchumi wa dunia. Yaani mtu tu aje tuna tariffs hizi na nini, kwa sababu tunajua duniani kisheria tunajua kwamba wao walikuwa ndo wanapambania trade ile tunasema fair trade, yani moja kubwa ya capitalism au siasa za hizi ambazo Marekani ndo walikuwa wanapambana za kibepari kipindi kile.
Fair trade. Za kibepari.
Sasa tunamtoa Mrusi, si ndio? Tunatoa hii influence ya Russia ya communism.
Yeah.
Hii moja ya ajenda kubwa ya siasa zetu kunatakiwa kuwa na trade liberalism, yani uhuru wa kibiashara, kila mmoja afanye biashara, pasiwe pana hizi nanili. Sasa yeah, yes.
Minimum government interference.
Sasa na wasimamizi wakubwa hawa tunajua viranja wa dunia ni United States, lakini kwa vitu kama hivi haivina afya kiuchumi na inaenda against, ndio kitu ambacho
Nafikiri yule waziri wa mambo ya nje wa India amekuwa akiziaccuse sana nchi za Ulaya pamoja na Marekani kwamba double standard.
Double standard, yes.
Na nchi nyingi zimekuwa zimesema hawa watu wana sura mbili, kwa sababu leo hii unasema nchi isiingilie biashara, lakini wewe una impose tariff kwenye biashara ambazo zinafanyika na sekta binafsi zinashindana huko mtaani. Kwa hiyo bahati mbaya sana nchi za magharibi zimekuwa wakati fulani kutegemeana na interest zao.
Yeah.
Wanaweza wakasimamia kitu fulani, lakini wakati mwingine kitu hicho hicho na upande huo huo wakabadilika na wakaamua kusimamia msimamo mwingine. Kwa hiyo hakuna ile certainty. Wao wanachokiangalia ni zile maslahi yao, permanent interest ambazo wako nazo kwenye jambo.
Na mimi naweza akasema sio bahati mbaya, it is by design. Na juzi nilivyotoka ile Cote d'Ivoire, nilitoa yale makala ambayo nilielewesha in details kwa ushahidi na kila kitu.
Yeah.
Yaani leo hii mimi kwa kweli nashangaa nchi yoyote ikienda kuchukua mkopo IMF au World Bank. Nimeweka ushahidi ambao inaonesha yale madeni yametengenezwa makusudi kuhakikisha wanatupa madeni ambayo hatuwezi kulipa na tutaendelea ili waweze kutu control.
Makusudi, yeah. Control.
Yeah.
Moja ya vitu vya muhimu sana ambavyo wanaviongelea, wanataka musiwe self sufficient kwenye chakula chenu. Wewe fuatilia tu, Malawi kulikuwa kuja kutokea kuna nani makubwa sana, ukame mkubwa sana.
Yeah.
Alikuwa waziri wa fedha akasema hii inatokana na masharti tuliopewa na IMF, tubomoe mfumo wetu wa kujitegemea wa chakula ili tuendelee kuchukua kutoka nje. Anayekulisha ndo anayekucontrol.
Yeah.
Juzi rais wa nani ambaye anatoaga tano huyu mwanajeshi aliyefanya mapinduzi
Huyu nani Traore,
Traore.
Traore kakataa msaada wa IMF kwa sababu he knows, unaona, anajua masharti yanayokuja pale.
yes.
So at the end of the day mambo ni mengi sana ise.
Labda nifunge hapo kidogo, nijaribu kukazia tu hapo kwenye hiyo issue kwamba viongozi wanajua kwamba hii mikataba hii mikopo ni issue ambayo ni zimekuwa set, yani kwa lazima ufuate matakwa yao, lakini huna namna.
Mikopo.
Uwezo, bajeti yako wewe ni kubwa, lazima ufanye shughuli za maendeleo.
Alternative.
Ukija kwenye vyanzo vya ndani, umekodi na nini ni 70%. Hii amount nyingine unaitoa wapi? Ndio maana inabidi wafanyaje? Wakope. Na sisi wenyewe kuwa self sufficient inawezekana, lakini it's a process.
Lazima miradi, lazima migodi yako ikunufaishe.
Tuna strategy yani.
Si ndio?
Sitaki kukwepesha mjadala.
Tuna strategy gani?
Tuna strategy.
Yes. Lazima muwe mna mipango endelevu, lazima msomeshe, lazima, kwa sababu mtatengeneza viwanda watakaofanya kazi watu wa nje.
Otherwise tutabaki kuwa
Sio? Mnatengeneza viwanda mnasema vya artificial intelligence, hamna wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo sisi tutaishia kwamba wengi wataishia kufanya vibarua, normal engineers, lakini ukija kwenye ile top cream ya wale wanasayansi wale wa juu kabisa watatoka wapi? Watatoka nje. Kwa hiyo inahitajika mipango. Umeona? Lakini na swali moja hapa kama moja kauli ya pamoja ambayo walitoa inasema Crooks waliweka poll ile poll ilikuwa inasema hivi: "The United States still thinks in terms of Cold War." Hii ni said a joint statement put out by Russia and China after President Vladimir Putin's talk with Chinese President Xi JINPIng. Waliweka poll, ile poll za yes or no, kwamba mnafikiria yani, walitoa kauli ya pamoja Xi JINPIng na
Kuna Putin.
Putin. Yeah.
Putin kwamba United
Bado
Marekani bado.
States bado wanafikiria ki Cold War, kwamba Russia ni existential threat kwangu.
yuko kwenye zile za vita baridi.
Na sasa hivi focus kubwa ya United States ni kwa Russia, ambao kuna mtu mmoja katika pita pita zangu akawa akasema kwamba watakapomalizana na Mrusi, labda Russia akashinda hii vita, maana kushindwa hawezi, baada ya miaka 4 5, si ndio? Na kwa sababu Putin anaji restraint, yani ana ile anasema self restraint, nisifanye jambo kubwa.
Yeah.
Of course anaweza akatumia manyuklia, yes, anajiepusha pia ili asije akafanya mambo akachafua image yake, umeona.
Kujiepusha.
Sasa vikiisha labda let's say kwa uchache miaka 4 5, kuna watu watakaa pale Marekani watasema hapana, hapa adui yetu hapa tutakiwa tumuondoe Mchina, huyu ndo adui yetu mkubwa sana, huyu ndo anatakiwa sasa hivi tuwekeze kumuondoa, kwa sababu watakuwa wameshaona labda, umeona.
By the way, speaking of that, unajua kwa mfano mgombea urais Donald Trump, yeye hajawahi kuamini Urusi ni, yani ukiangalia sera zake na uongozi wake wa miaka 4 alipokuwa White House, hajawahi kuamini kwamba Urusi ana shida yoyote kwenye existence ya Marekani au interest za Marekani, ila yeye anaamini China.
Yes. Urusi ni China.
Kwa hiyo alikuwa kuna ile ilikuwa anasema trade war, ile vita za kibiashara alipropel sana wakati wa utawala wake. Japokuwa Donald Trump kuna sehemu unaweza ukasema yuko smart, kwa sababu pamoja na hayo bado kuna namna anatafuta namna wanakaa chini na Xi, anakaa na maadui zake wanazungumza. Maybe inawezekana nikawa ni strategy pia.
Ya, lakini
Kwa hiyo nilichokuwa najaribu kusema hiyo ni kwamba perception unachokisema inawezekana ikawa sahihi, perception ya viongozi. Hata hii vita ya Ukraine, perception ya Donald Trump, kwa namsikiza Mike Pompeo yule Secretary of State wa Donald Trump, waziri wa masuala ya nje, jana alikuwa anasema Trump akishinda ana uwezo, yeye anaamini ana uwezo wa kuimaliza, kwa sababu watu
Pompeo alikuwa ni secretary wa Donald Trump.
Vita.
wanasema Trump anasema atamaliza ndani ya masaa 24. Anawezaje masaa 24?
Unakata msaada
Mpaka Volodymyr Zelensky naye aliuliza kwamba atuambie yani anawezaje kumaliza ndani ya masaa 24, lakini hajasema kwa namna gani, lakini it's no brainer.
Yeah.
Hapa kinachomfanya Ukraine awe jeuri ni mtu aliye nyuma yake kuendelea kupigana, kwa sababu unajua hushindi, lakini unaendelea kupigana kwa sababu gani? Kwa sababu kuna watu ambao wanakupa backup.
Kuna big bro.
wanakuwezesha.
Bila hiyo backup obviously utarudi kwenye meza mtazungumza.
Yeah.
Nasema yaishe bwana.
Yes.
Alafu kwenye hiyo poll ilipigiwa kura na watu 13,000.
Okay.
78% wakawa wamekubaliana na nini? Na kile kinachosemwa kwamba walichokisema kweli ya Marekani anafikiria in terms of Cold War, sio?
Na Xi pamoja na Putin kwamba wanawaza wakati wa vita baridi miaka 60
Yeah.
Lakini 28%, amini 22% wenyewe wakasema hapana. Kwa hiyo no wars, ila wengi wamekubali kwamba hichi ndo na wenyewe Putin na Xi wanachokitaka kuwe, yani Marekani akubali kwamba sisi wote sasa hivi tuache tuwe free, to exist wote, kila mmoja operate freely.
tuna exist. Yeah.
Wewe yani kwamba wewe shinda mechi zako, sisi tushinde mechi zetu fairly, sio hivi unavyofanya sasa hivi. Unaniletea base hizi hapa kwenye Philippines, unaweka base zangu, base zako, yani umeona, unataka mara Ukraine awe NATO, unataka uniencircle, yani kwa sababu Ukraine angekuwa NATO ina maana Russia kashazungukwa, hana pa kujitetea.
Nataka Ukraine awe NATO.
Na mimi nitaomba Sky wakati wa maongezi haya uchukue picha Iran, onesha military base za Marekani zilizomzungusha Iran. Nenda Russia, chukua, onesha military base zilizomzunguka Russia za kinato na Marekani. Nenda kwa China, uchukue picha katika maongezi, utaziweka pale, then utakuja kuelewa ni Ni kitu gani ambacho kinachoendelea? Marekani anatakiwa tu abadilishe, akubali kwamba sasa hivi we are going into a multipolar world, na still nimeshasema, still up to this point Marekani bado ni kiongozi wa dunia katika baadhi ya sehemu, ila ile margin iliyokuwepo mwanzo na sasa hivi imepungua. Ana nafasi akibadilisha mentality yake akaanza kushirikiana na wengine.
Ubabe.
Unajua Trump ndo maana wanampiga sana vita wale the military industrial complex, the deep state ya Marekani, kwa sababu mtazamo wake ulikuwa ni tofauti. Waliopo sasa hivi the Biden administration na before yeye alikuwepo Obama na kina Hillary Clinton, wanajua mtu ambaye ndo anawawezesha dunia nzima ni Putin.
Obama.
Kwa hiyo tukimdondosha Putin, Mchina anadhoofika. Kwa hiyo wao wanaanza kwenye source, lakini Trump pia alikuwa anaangalia kibiashara kwamba kibiashara huyu Mchina anakuja kutudondosha. Kwa hiyo akawa na deal zaidi na Mchina.
Na Mchina.
Kwa hiyo ndio maana hawataki warudi, kwa sababu anajua yeye moja kwa moja ameshasema namaliza vita, akikata msaada leo kuisha habari, vita vinaisha kesho.
Na mimi kwa kufuatilia kwangu siasa za, nadhani nigusie hili kidogo ili pia turudi tena huko kwa China. Kwa muda mrefu sana nimefuatilia siasa hizi za Marekani. Kuna Putin aligusia akasema kwamba Marekani sometimes maamuzi mengi hayatolewi na rais, sio?
Yeah.
Lakini kinachoongoza Marekani, Marekani is a capitalist economy. Ndio maana walivyofikiria kwamba tukiwataka maoligarch watamrudia rais wao adondoke.
Atamdondosha.
Haikuwa hivyo, kwa sababu Marekani na Urusi ni vitu viwili tofauti. Marekani wafanyabiashara wana nguvu sana.
Yeah.
Ndio maana utaona maamuzi kama haya serikali inafanya, labda sisi tunazuia magari ya China. Haya maamuzi yanawanufaisha kina nani? Maamuzi haya yanawanufaisha
Kina Elon Musk.
Yeah.
kina Elon Musk na nani?
Tukizuia TikTok nani anafaidika?
Kwa sababu sio
Meta.
Yeah, Mark Zuckerberg.
Meta. Umeona? Kina Mark Zuckerberg, Meta na nini, na wale wote wako censored yani. Umeona? Kwa hiyo najaribu tu kuelezea kwamba uchumi wa Marekani unaangalia wale ma military industrial complex, ma General Atomics hao, sijui ukija au kina Lockheed Martin au makampuni makubwa kina
Kina Lockheed Martin, kina Boeing.
Rothschilds.
Boeing hao, umeona? Kina Rothschild, yani watu wote ambao ni wakubwa pale Marekani, umeona, wana influence kubwa sana.
Maana wanaita deep state. Yani
Na ndio maana unavyoona hizi kampeni zinahitaji pesa.
Sasa zile sio deep state. Deep state ni kina BlackRock, Vanguard na Wall Street. Wale kina
Si ndio kina Rothschild hao?
Rothschild
Finks wale.
Yeah.
families, yeah.
Sasa Rothschilds yuko, unajua kuna ile pyramid. Sasa hivi kuna hizi corporations hizi ambayo ndio kina Boeing na nani na nani.
Yuko on top.
Alafu kuna watu wanaita Capital Venture ambayo ndio BlackRock, kuna Wall Street, kuna Vanguard, hizo ni tatu. Then wanakuja wengine kina Vanguard.
Ambapo
Alafu nyuma yao sasa ndo wanakuja sasa kina Rothschilds wale, kina David Soros
Yes. Top wao, yeah, top.
Yes, Soros.
wako. Kwa hiyo kuna
Ambapo inasemekana sasa kwenye hiyo deep state, maana uko umeingia kwingine, mimi niongea kwa kile ambacho kinachoonekana kwenye deep state, inaposemekana kwamba maamuzi mengi yanakuwa yani Marekani iko chini na ni nchi nyingi sana, kwamba intelligence yani ya tuseme kama usalama wa taifa ni nchi nyingi sana, wao ndo wanakuwa wana power ya mamlaka, wao ndo wanakuwa wameshikilia nguvu ile. Unaenda mbali, Urusi penyewe, Vladimir Putin aliingizwa pale na KGB ya kipindi hicho, aliwezeshwa.
Yeah.
Yaani huo ndio ukweli kwamba aliamini kwa sababu kutokana na hali ambayo ilikuwa muda ule. Kwa hiyo haya mataifa nanilia intelligence yana nguvu sana. Labda mimi naomba nirudi kama utakubali, nirudi pale pale kwenye main topic yetu ya siku ya leo, kwenye kitu ambacho kiliongelewa kati ya hii ziara.
Yeah, tuendelee.
Kulikopo kuna air, mambo ya aerospace, mambo ya aero, mambo ya mandege haya ambayo yamegawanyika kwenye aerospace na kwenye ndege za ndani.
Kwenye maisha ya anga.
Kuna video moja ulipostigi, ukaweka ile picha ya mbele pale YouTube ipo, watazamaji wataona.
Yeah.
Kuna ndege uliiweka pale kwamba Putin umepigaje kwa title hiyo. Ile tuliongelea ya inakuwa ni tunasema electronic warfare. Katika ile video, I mean, kile kipicha ulichokiweka pale, ile ni ndege ya China inaitwa C919. Imeingia in service juzi juzi hapo.
Ni civilian ile nani, si ndio?
Ni civilian airline C919 Comac.
Yes.
Na nyingine ni yenyewe ni 9 ni 393 kitu kama hicho. Kwa hiyo ukija kwa nini China? China ina maana anapambania na airline kwa sababu ukija kwenye mandege ambao wamedominate duniani ni Boeing na Airbus.
Ni monopoly.
Yani hao ndio monopoly, yani ni hatari. Ndege zote nzuri zinazoaminika ni wao.
90%.
Inatoka kwao.
Yes, lakini haya mataifa ya Russia yamekuwa kwa miaka mingi sana yanatamani yawe na mashirika yao ambao watatumia domestically, maana domestically wana uhitaji mkubwa sana wa ndege, kwa sababu wenzetu ndege inatumika sana. Lakini sasa changamoto kubwa inakuwa ni nini? Ni miundombinu. China wenyewe wamekamilisha juzi hiyo Comac na nyingine iko njiani. Lakini sasa tunaweza tukaona mpaka leo Air Tanzania haiamini C919, C919 haiamini Comac. Ni rahisi? Sio rahisi.
Ngumu, yeah.
Yeah, lakini shida nyingine ukiangalia kwenye hiyo ndege ya China, 75% ya vitu vyote alivyotumia component zote zimetoka wapi? Europe.
Europe.
Labda yeye tu katengeneza fuselage lile libodi lile basi. Ukija matairi yale, mifumo ya matairi, kwa sababu ile sio kama tairi la gari. Umeona? Ukija sijui labda mifumo ya tuseme engine, kuna miamba hapo wanaita Pratt and Whitney wa Canada, PW. Au ndo yani ndo ma giant, yani Boeing anatumia engine zao. Umeona? Sasa Urusi, huo ni China anahangaika na Comac C919. Urusi yeye anahangaika na Irkut. Nimesahau Irkut MC ngapi?
Sukhoi ndo ana unibody yake.
Nitakuja kwa Sukhoi. Sukhoi yeye ana Superjet 300 ambayo yeye Sukhoi tayari imeshaingia na yeye ana ndege yao. Hawa Irkut wenyewe ndege yao ndio hiyo ambayo kabla ya vita sasa ilikopo wao wameikamilisha. Prototype tayari ilishapanda. Wasio kwa uelewa kidogo ni wajulishe wana SnS kwamba mara nyingi mtu anapotaka atengeneze kitu kikubwa, aidha mashini iwe simu, kwanza inatoka prototype ya kwanza ambayo ndio sample. Alafu kutokea prototype sasa ndo tunafanya production. Ile prototype ya Irkut tayari ishatoka zamani. Lakini Irkut baada ya vile vikwazo ilikuwa ndo inakamilika kuisha kama 70%, bonge moja ya ndege. Lakini ikatokea shida, ilikuwa iwe na engine mbili. Bawa la kwanza itakuwa na hiyo engine ya PNW, si ndio? Alafu bawa la pili ingekuwa na engine ya sio ya PW, engine ambayo imetengenezwa Urusi hapo hapo kwa ushirikiano na Ufaransa. Hapo hapo Urusi, hiyo engine ya ndege, na ndio vitu vya muhimu sana hivyo. Lakini sasa kwa Urusi ile project baada ya kuwa imesumbua, ilikuwa 75%, baada ya kuwa vimewekwa vikwazo vile, moja project ambayo imekuwa affected, mliongea list ya vikwazo ambavyo moja project ambayo ni hiyo project. Kwa hiyo inabidi irudi, inabidi ile shirika la ndege la Urusi likae lifanye limekaa lifanye plan kwamba tutumie tu vitu, tujaribu kuendana na vitu tulivyo navyo sisi domestically.
Domestic.
Kwa hiyo unaweza kuona sehemu ya kwanza ambayo katika kipengele ambacho ndugu yangu wote wana common enemy, kwa sababu ndege ni muhimu. Wale ukiangalia tu hizo ndege zenyewe unazoziongelea C919, order ambazo zimetoka nyingi ni za kwao, unakuta ndege 200, ndege 300. Kama hiyo Irkut tunayokuambia, paka mashirika ya nje baadhi yalikuwa interested. Nimekuambia kuna mashirika ya nje watu wanaangalia sasa hivi kama nitapata alternative nchi nyingine ambayo itaweza kunitengenezea ndege ambayo ni cheap, mimi nitafanyaje?
Yeah.
Nitanunua. Lakini ile ya Kichina nimeongelea, ni tatizo lake ni vitu vingi vinatoka nje, kwa hiyo economically inakuwa ni ngumu. Yani ni kama vile vile wale masupplier wa Boeing ndo huyu huyu anafanyaje, anawatumia
Kwa hiyo unachotaka kusema ni kwamba kwenye huo mkutano wao wameongea kushirikiana kuboresha mashirika yao ya ndege kushindana na Airbus na Boeing.
utengenezaji, kutengeneza waweze kufanya production yao.
Okay.
Ukiangalia ndo nikasema domestically China ana ndege zake, nimezielezea hizo C919.
Yeah.
Alafu Mrusi nikasema hiyo Irkut, lakini DJ Smart akagusia tena mbali na Irkut kuna ndege nyingine nzuri sana, hiyo ya Sukhoi inaitwa Sukhoi Jet 300. Umeona? Kwa hiyo Sukhoi Jet 300 nayo ni nzuri sana, yenyewe ishaanza kuruka, lakini changamoto kubwa sana ni hivi vikwazo. Lakini shida nyingine kwamba wenyewe wawezeshe uwezo wao wenyewe wa kutengeneza hizo parts, kwa sababu hizi parts nyingi ziko nje. Ukiongelea engine nzuri ya ndege hamna zaidi ya part ya huyo Pratt and Whitney wa Canada.
Wa Mkanada huyo.
Hao ndio yani ma giant unapoongelea, yani engine zao ni bora, yani hazina mambo mengi, yani kwamba ndege itaruka vizuri bila shida yoyote. Ndio maana nikasema, ndio maana kwenye hiyo ndege nikasemea Mrusi tayari alikuwa kashaanza kutengeneza, kwa sababu teknolojia ya kutengeneza engine hiyo ni nyingine, ni very complicated.
Yeah.
Jet engine.
Mimi nadhani
Ulichotaka kusema hapa, nadhani ni mfano mzuri kwamba kwa pamoja na yote haya, hivyo vikwazo, kuna namna Russia vimemwathiri.
Yeah.
It's not just he's okay, like I'm doing
Of
Hapa
fine na
course, yani sio kama
Yes,
nini nini, si ndio?
havijamwathiri, imemwathiri.
no, yes, kabisa.
Ndio mambo kama hayo, si ndio? So anarudi nyuma sasa, narudi vipi, si ndio?
Anatafuta yes.
Kwa hiyo kwenye hiyo engo wakawa wameongelea hiyo engo ya ndege
Okay.
Na mimi nigusie tu kwamba unajua Mrusi amekuwa na ushirikiano mzuri sana kwanza na Ufaransa na nchi zingine.
ya wakawa wameongelea.
2014 alipowekewa vikwazo, kuna helicopter carrier ambayo ilikuwa inatengenezwa na Mfaransa. Kwa hiyo yeye alimpa oda Mfaransa amtengenezee meli ndogo ambazo ni aircraft carrier. Alivyoichukua Crimea wakamwekea vikwazo, zile aircraft carrier zikauzwa zikaenda kwa Egypt. Na yeye alikuwa shaandaa helicopter za kukaa kwenye hiyo, nikisema aircraft carrier inamaanisha ni helicopter. Alikuwa ameshaziandaa, kwa hiyo ikabidi yeye amuuzie zile mil ziende kwa Egypt. Hiyo ni 2014. Kwa hiyo hata hapa kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa anamtegemea Mfaransa na nchi zingine. Kwa hiyo of course vimemwathiri, ila kuna kipindi kabisa kulikuwa kuna ushirikiano katika hiyo kampuni ya Kichina na Mrusi ya kudevelop ndege zao. Nadhani ikafika kisehemu wakashindwana, wakaachana. Same thing kwenye Su-57 ya Mrusi, kuna kipindi Muhindi alikuwepo, wakawa na develop pamoja. Ikafika kipindi kutokana na pressure ya na of course unajua kuna sabotage za kijeshi, akaambiwa bana, achana na hiyo, sisi tutakuuzia F-35. Umeona eh? Kwa hiyo akawa amejitoa. Kwa hiyo nadhani sasa hivi wakirudi, wakishirikiana, kitu ambacho kinamtesa mpaka sasa hivi Mchina ni upande wa engine za ndege, bado haiko vizuri. Hata injini zake za fighter jets zake anatumia engine za Mrusi. Kasoro sasa hivi kaanza kutengeneza zingine, kwa sababu unaona kama ulivyosema 70% sasa hivi ni components za Europe. Mchina anajulikana ni bingwa wa reverse engineering. Give him 10 years utashangaa kazipunguza, kashaanza kutengeneza yeye mwenyewe. Alafu give him another time. Lakini pia hizo ndege zina umuhimu kwa sababu nchi zingine zote ambazo sio rafiki wa West wanabanwa, wako kwenye choke point kuendelea kutumia ndege za Boeing and Airbus kwa sababu hawana mbadala.
Yeah, basi.
Mchina na Mrusi wakitoboa, ujue na nchi zingine zimetoboa. Kama nilivyoongea Huawei, acha hii ya sasa hivi Pura walivyotoa P60 ikafanya vizuri. Kuna rais wa kutoka nadhani Maduro alikuja kumtembelea Mchina, akampa simu na akaionyesha hivi hadharani, kwa maana kwamba sasa hivi sisi tunaweza tukatumia simu ambazo sio za West. Kwa hiyo hizi nchi mbili zikitoboa, ujue the rest of the free world wametoboa. Yes.
Sawa sawa. Basi tuame hapa, nataka tuzungumzie utawala wa kimataifa, ushirikiano wa China na Urusi una athiri vipi? Kwa sababu kidogo umegusia, amesema kwamba baadhi ya nchi sasa hivi zimeanza kupata wa confidence kwamba kitu gani Marekani unamjibu, kwa sababu kuona Russia na China zinavyokuwa at least wako nyuma na nini. So ule ushirikiano wao unabadilishaje namna ambavyo hasasa utawala wa kimataifa na politics?
So kwa ufupi, inajulikana kwamba Marekani na washirika wake ni wanaita viranja wa dunia. Hawaheshimu sovereignty ya nchi yoyote, watakulazimisha utaki, watafanya whatever they want to do. Na nchi nyingi hazipendi, ila kwa miaka mingi walikuwa hawana mbadala. Umeona? Sasa hivi kuna mbadala, inawapa options ya wao sasa kumove, na tumeona mfano kama kwenye Sahel region, tumeona nchi zingine ambazo kama ni Uarabuni na Middle East tukiongelea Southeast Asia zinapata sasa as long as una mbadala. Wewe ikiwa mimi sehemu pekee ninayokula ni kwako Sky, hata kama sitaki, hata kama unanitukana unanisimanga, nitaendelea kula hicho hicho chakula chako. Lakini the moment nikijua kwamba Henry naye anaweza akanipa chakula hata kama kina ubora wako, yale mateso na ulazima niliokuwa na nani kwako,
Utakuepuka.
ambao unaweza kuepuka, utauepuka, utakuja huku. Kwa hiyo sasa hivi ndo options zipo. Inapokuja upande wa finance, Mchina yupo, ana uwezo wa kufinance a lot of projects za kinani. Inapokuja upande wa military, unajua Mchina does not project power out of China.
Mchina he's not a regional power player, yeye ni mzuri kwake. Mrusi he projects power all over the world. Kwa miaka mingi amekuwa involved in Latin America, tunafahamu, na kuna kipindi nilikuwa naongelea kwamba ukiangalia silaha nyingi sana za nchi za Kiafrika ni Soviet, kwa sababu he was there wakati wa kuzisaidia nchi za Kiafrika kupigania uhuru. Umeona? So, kabla tulikuwa tunaongea behind the scene kwamba hata helikopta zetu ambazo tunazitumia ni za Kisoviet sisi hapa nchini kwetu na baadhi ya nchi. So Mrusi ana uwezo wa kuproject international power, Mchina hana hiyo. So inapokuja, and actually hii ni kama faida tu, hata Mchina katika nchi ambazo yeye ana project zake za kiulinzi alikuwa anawatumia Wagner kwa ajili ya kufanya huo ulinzi. So Mrusi ana project power militarily kwanza, pili politically, then Mchina anakuja yeye industrially na financially. So wanapoingia sehemu wanaingia watu kama washikaji wawili, mnahitaji project, Mchina will cover upande wa kigharama. Mnahitaji kama tunavyoona kwa Traore, ametuma wanajeshi, ametuma vifaa, ametuma vipi, umeona? So ile tag team ile ya pamoja inawawezesha sana. And nyuma yao kuna Muiran. Muiran pia ameprove to be ni mtu ambaye ana nguvu, anajua kucheza proxy wars na anajua kusupport. So behind the scene kuna hiyo inawapa a lot of options other country kunyanyuka. Yes.
Labda kuongeza kwenye ile eneo la siasa za kimataifa, mimi naomba nizungumzie kwenye chumba cha hasa kwenye eneo la Umoja wa Mataifa pale, tukizungumzia kwenye vikao vikubwa vya Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, United Nations Security Council, na pia tukizungumzia ile General Assembly.
Yeah.
Urusi na China wamekuwa sasa hivi ni kama wanaongoza kundi la nchi ambazo zinapingana na chochote you'd say that, lakini wanapingana na chochote ambacho West kupitia Marekani na Ulaya wanakileta kuinfluence either Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa au Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, United Nations General Assembly.
Manunda au?
Kwa hiyo wamekuwa na bahati nzuri wana veto. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kina athiri maslahi ya rafiki zao, let's say Iran amekuwa covered sana, North Korea amekuwa covered sana na China, na uzuri kwenye eneo hilo hasa kwenye viti vile vya Baraza la Usalama wa Umoja wa Mataifa, hawa watu wanaelewana kweli kweli na wana msimamo mara nyingi wa pamoja. Kwa hiyo ukiona Urusi ameveto, amekataa pendekezo fulani imetoka Marekani, ujue Mchina naye akubali. Vivyo hivyo akikataa Mchina na Mrusi hakubali. Na ukumbuke hawa watu wana mabalozi wa kudumu wa Umoja wa Mataifa nchi zao. Kwa hiyo maana yake nilikuwa nasoma makala moja, inasemekana Xi JINPING pamoja na PUTIN wana watu wao special wa kudili na mahusiano ya Urusi ambao wanatakiwa kukutana kila baada ya wiki, kuzungumza kila baada ya wiki mbili.
Kwa line.
Yaani lazima wazungumze every 2 weeks or so. Kwa maana yake ni watu ambao chochote kinachoendelea globally ambacho kina affect interest zao au za key allies wao Irani, tunaona nchi kwa mfano kama iye kwa Maduro pale Venezuela.
Venezuela, yes.
Venezuela kama asingekuwepo Urusi na Mchina walikuwa kwenye hali mbaya, kwa sababu walikuwa wanawekewa pressure ndani na wanawekewa pressure huku Umoja wa Mataifa, lakini ile cover ya hawa backup ya kukataa zile mapendekezo yoyote ambayo Marekani wanayaleta against hawa Irani pamoja na hizi nchi nyingine yamekuwa yakiwasaidia.
Nje.
Kwa hiyo ni turufu, yani kwa nchi ambazo ni anti-West, hazikubaliani na ukiranja wa Marekani na wafuasi wake au na washirika wake wa Ulaya, wanaamini Urusi na Uchina ndio nchi ambazo ni kama, yani ni kama mkombozi kwamba bwana na msala leo kule ndani, lakini najua Urusi na Mchina watanisaidia.
Mkombozi wao.
Kwa hiyo ni kama wanawasaidia kama cover dhidi ya zile pressure za kiuchumi na pressure za kijeshi na vitu vingine, kwa sababu wakati mwingine wana influence maazimio ya kimataifa ya jumla dhidi ya nchi fulani.
Yeah.
Kwa hiyo Urusi, China Wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya kushape global politics, hasa ndani ya hiki chombo cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na pia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, kwa sababu ni different voice, yani wana offer alternative voice kwamba wewe Marekani unasema hiki pale Gaza, wao wanakuja wanasema hapana, sisi tunafikiri Gaza solution ni two state solution.
Alternative
Yani hatunahitaji solution ambayo nchi hizi mbili Israel na Palestina zita coexist. Marekani anasema yani kama anaitambua, wakileta pendekezo anapinga. Kwa hiyo you can understand inasaidia kudiffuse, ina counterbalance ile nguvu waliokuwa nayo Marekani na nchi za Ulaya, kitu ambacho kinaleta hiyo sasa hiyo doctrine ya multipolar world.
ina counterbalance mambo.
Ile dhana inakuwa inapata pumzi ya uhai na inaendelea kuishi na kuleta hope kama alivyosema DJ Sma kwa watu kwamba tunakoelekea tukiongeza nguvu itafika point hapa Baraza la Umoja wa Mataifa hapa, aidha la usalama au hili Baraza Kuu, kutakuwa kuna sauti nyingi ambazo zinaheshimika tofauti na ambavyo ilikuwa huko nyuma.
Yes, na ina nguvu general Yes.
Yeah.
Yeah.
Kuongeza kidogo tu hapo, mfano mwingine wa kutumia veto niliongelea ni Mali.
Yes.
Putin alitumia veto yake kuzuia majeshi ya kulinda usalama wa Umoja wa Mataifa yaendelee kubaki Mali baada ya miaka 10. Kwa hiyo utaona kama ulivyosema kwamba Putin anatumia veto yake kwa ajili ya kuwalinda watu wake. Ukiacha wale wakubwa tunawajua kama Iran na nani, nchi ya Kiafrika ya Mali Putin alitumia veto yake na majeshi ya kulinda usalama wa Umoja wa Mataifa yakaondoka.
Yeah.
Baada ya kuondoka, within 2 weeks Mali wakakomboa maeneo ambayo for 10 years yalikuwa yako chini ya waasi. Umeona eh? So ni
Sasa
Okay, sawa.
mfano huo.
Ali, kuendelea.
mimi kwenye hii mada ya multipolar, dunia ya wote, sio dunia ambayo huyu atanipangia nifanye nini, ambapo imekuwa inatuathiri sana developing countries, nchi ambazo ndio tunaendelea, tunatengenezewa mifumo ambayo sisi tuendelee kuwa chini, tuwe tunasema tuwe independent, tuwe hatujitegemea, tuwe tunategemea.
Tuwe dependent.
Yaani kama wanavyosema ukope mkopo usiweze kuulipa, kila siku uishi kwa mikopo, kupitia vile nitakupangia wewe uishije, ufanye mambo yako vipi.
Wategemezi.
Sasa tunaweza tukaiangalia hiyo. Sasa hivi nchi imegawanyika kweli, nchi zimegawanyika kweli. Tunaona kwamba Urusi, nataka tuliangalie kiundani sana, Urusi na China wanataka watengeneze dunia ambayo ni ya usawa, yaani wanaamini hivyo, na tumeshaona wanaamini kwa sababu kuna nchi nyingi zina back hizi za Afrika, za Asia, za wapi, zinataka ziinuke, pengine tuweze kujitegemea, ifikie Tanzania sisi labda kwa bajeti yetu bilioni 70 kwa sasa hivi, sio labda trilioni 35, sio trilioni 35.
Amerika Kusini. Trillion. Yes.
Sasa tufikie hatua sisi tuna nchi kama nchi tunazalisha kila kitu, mapato ya ndani trilioni 100. Watu wafanyakazi watalipwa vizuri, maendeleo yatafanyika kwa kasi, kwa sababu there is excess. Yani nchi inazalisha, pengine sisi tutatafuta pia wanaojiweza tuwakopeshe kama mataifa ya wenzetu yanavyofanyaje, yanavyofanya, lakini hatuwezi kufikia huko kutokana na mifumo iliyofanyaje, iliyowekwa. Lakini swali linakuja moja, je, una uwezo wa ku rise against? Ni ngumu. Ndo China akaja na ile mifumo ya kutoa mikopo na nini, lakini Waafrika sisi hata ukileta mikopo corruption ni kubwa. Ile mikopo mpaka sasa hivi Mchina anahangaika na watu hawalipi, na China alikuwa hana conditions, yeye anachotaka uweke security kama benki inavyofanya, weka mgodi, weka bandari. Umeona? Tunakuja Russia. Russia ana nini cha kuofa? Kwa sababu wewe unapokuja Afrika, ndio maana nataka tuliangalie in deep. Unapokuja kwa Mwafrika, Mwafrika anahitaji pesa afanye mifumo yake ya maendeleo. Lakini Marekani pamoja na IMF pamoja na kuwa na mifumo mibovu, wanaofa hizo pesa. Wana ma USAID na nini. Hii ilishawahi kutu affect Tanzania. Baada ya awamu ya 5 nadhani kwa imeingia, kuna vitu viliingia, kuna pesa zikawa zimetolewa kwenye baadhi ya ma institution. Kwa hiyo kuna vitu vile vilizoewa kufanyika vikawa havifanyiki kwa ubora ule. Sasa unakuja na kama nilivyokuwa nasema, ukiangalia China, umeona yeye akawa anatoa, Russia yana technology of course ni very superior, lakini Russia amekuwa anakosa consistency. Na ukiangalia kwenye ile forum yao walioiandaa, kweli kuna vitu walivyoongelea, umeona labda vipaumbele watasaidia na nini. Tunajua Russia ukiongelea kwenye mbolea, wale ndio yani the best in the world, wanazalisha mbolea nyingi sana, na ndio maana pengine unakuta nchi kama Tanzania ikaamua kutuma mwakilishi, sio tu kutokana na mahusiano tulikuwa nayo na Russia, lakini tunaangalia kwamba Russia kuna fursa kama hizo. Lakini kweli kama Russia angekuwa na consistency ya hizi opportunity kuzitoa, ingekuwa ni vizuri. Lakini Russia unaweza ukamuelewa. Russia unajua hii miaka tunaongelea sijui ana power na nini, ni katika hii miaka 20 tu hii ya Putin ndio ameweza kuikuza ile nguvu ya kiuchumi ya Urusi ambayo ilikuwa imedondoka Kweli alikuwa na zile infrastructure tu za ukubwa, lakini zilikuwa zimedondoka.
Yeah.
Kwa hiyo katika hii miaka 20 ndo kaweza kufanya mabadiliko, tunaona haya Makinza, tunaona manini, kaweza kuirudisha ile super nini, ile picha ya super power. Kwa sababu tuangalie tu hapa Tanzania. Najaribu kuongelea Russia pia na technology. Tunaona Mchina anajenga mabarabara, anajenga manini. Hivyo ndo vitu wa Afrika ukitaka uwashike utafanyaje? Utashika, kwa sababu hii ni nchi, hizi ni nchi developing. Tunaona maviwanda haya, mawaksini ya cement na nini. Kwa hiyo tunaongelea ile katika uhalisia ambao kila mmoja anaweza akafanyaje multipolar world, akaona kwamba sasa mimi niweze ku stand against Marekani. Let's say labda sasa hivi kuna mafuta ya Urusi, si ndio? Sisi tunaumia, tunanunua mafuta bei sana wananchi, sio? Rais anajua kabisa mimi nikienda nikanunua mafuta ya Russia bei rahisi. Kwa nini nchi nyingine za Afrika hazijaenda kununua mafuta ya Urusi? India tu ndo kaweza. Na unaona pressure ambayo India alifanyiwa ni kubwa sana. Mpaka leo wanagombana na India. Juzi wanamwambia kwamba wewe, sisi ndo tumekuruhusu ndio maana umenunua. Tusingekuruhusu usingenunua. Umeona? Kwa hiyo unajaribu, kwa nini nchi za Kiafrika hazijanunua? Kwa ukienda ukanunua yale mafuta ya Urusi, utapoteza zaidi hata yale mafuta. Obvious huo ndo ukweli. Utapoteza zaidi ya ule uliopoteza kwenye mafuta. Zinaweza zikaanza instability kwako. Kuna government ambazo ziko weak. Yaani ni kesho kesho kutwa umeanzishiwa waasi ambao tunasema regime changes. Regime changes ni moja ya mbinu tu kwamba sisi lazima nyinyi muendelee kufanyaje kuwa unstable. Kwa hiyo sasa tunakuja tunaangalia, nataka niongelee Urusi. Urusi yeye kwa sasa hivi ameanza kajaribu kuanza hiyo. Tunaona anataka akajenge zile nuclear powers. Anaangalia kitu gani nuclear power plants, vitu gani vinahitajika. Tunajua kuna mataifa ya Kiafrika yanataka nuclear power plants. Kwa sababu huwezi ukaendelea kama hauna fuel. Sio? Moja indicator muhimu sana ya ukuaji wa uchumi ni fuel. Nchi za Kiafrika si zinaendelea, zinahitaji nishati.
Nishati sio? Yeah.
Na kama zinahitaji nishati, mzalishaji wa nishati ni nani? Tunazalishaje hiyo nishati? Tunaona wengine hydropower, wengine hawana hydropower. Wanahitaji nuclear fuel. Sasa nenda kaiguse nuclear fuel Marekani akujengee. Wale hawana historia ya kuwa ni magwiji wa utengenezaji hiyo wa nuclear fuel. Na hata kama hiyo technology utaambiwa mara tano ambao bei utaambiwa Russia. Lakini sasa Russia wao kama wao ndio ambao naweza nikasema kama tunaongelea multipolar world, wanaweza wakavitengeneza hivyo vitu kwa nani? Kwa Afrika. Lakini ukiangalia miradi yao ilikuwa inaenda slow, nadhani kwa sababu pia kwao walikuwa na mengi ya kuyafanyaje, ya kuyajenga kwao. Tunaona Tanzania tuna mradi nao wale Rostec ambao wanakuwa ni
Rosatom.
Rosatom ambao ndo wanahusika na mambo ya atomic energy na nini.
Atomic energy, yeah.
Tanzania kuna mgodi ule wa nini? Ule kuna mgodi wa hapa Mtwara ni kama uranium deposit. Wale ndo walichukua kuidevelop, lakini tuna muda hatujasikia inafanyaje, inaongelewa. Lakini ukiangalia na hivi vikwazo lazima tu speed itakuwa imefanyaje, imepungua. Nachokiongelea mimi consistency, ili sasa hawa watu hawa ambao wataamua kukuback wewe kwamba sisi sasa tu stand against America, tununue mafuta yako wewe, tukuback wewe, kuna consistency inayohitajika. Ndio maana ukiangalia wote sasa hivi hao ambao tunaongelea ni wale nchi ambazo ni nini zenye mapinduzi.
Okay, nataka niliweke sawa hicho ambacho unakiongea, nadhani tutakuwa tukidiscuss kwa upana kidogo. Niulize swali rahisi kabisa. So tunasema kwamba Russia na China imekuwa kama backup ya Western countries. Tunajua kwamba nchi za Afrika tunawategemea sana, USA na nchi za Ulaya tunawategemea sana. Okay, tuseme Uganda imevimba kwamba okay, Urusi, Marekani to hell, kwa msaada unakatwa, kila kitu kinakatwa na nchi za magharibi. Je, Russia anaweza ku back up hizi nchi aka survive like in terms of pesa?
Mi nikupe mfano Sky, nitoe mfano wa Zimbabwe.
Can they do that? Yeah.
Zimbabwe, I believe kuna dire situation na uchumi wao ulipitia wakati mgumu. Na unajua uchumi unapitia wakati mgumu kama alivyosema hapa Isma kwamba unapokuwa mtegemezi wa chakula cha Sky na Sky tu ndio anayekupikia.
Kila kitu.
Ina maana Sky ukimkasirisha Sky akaamua wewe sasa hapa hakuna ubwabwa maharage, maana wewe either utakufa or else utapata shida sana kwa sababu huna alternative. Zimbabwe kama nchi ya Kiafrika, our brothers and sisters kule wamepitia wakati mgumu kwa sababu uchumi wao ulikuwa umefungamana sana na mfumo wa kibepari. Waingereza, wa Marekani, yani ulikuwa umejifunga hivyo. Kwa hiyo baada ya wale settlers kufukuzwa kwenye yale mashamba pale na Mugabe, Na Marekani na washirika wake na Uingereza wakaamua sasa, ndio
Shindwa kuviendesha.
Wakapiga pini.
ile tulikuwa tunasema huwa wanafanya kitu kama kusend a lesson kwamba huyu atakuwa ndio wa mfano, yani nyinyi wengine mtajifunza.
Yeah. Fundisho. Yeah.
Kwa hiyo Zimbabwe ilikuwa ni lesson kwa nchi za Kiafrika kwamba do not mess na hawa jamaa bwana wakubwa. Kwa hiyo unaelewa Mugabe alitunisha misuli, nchi ilipitia ugumu mkubwa sana mpaka leo, na amekuja pia huyu rais wao wa sasa na yeye hivyo hivyo amekomaa, kwa sababu of course wana ideals za unajua wametoka wapigana pamoja vita vya ukombozi, kwa hiyo amekomaa.
Kilichowakuta sana mpaka leo.
Lakini I can tell you asilimia kubwa ya mtu ambaye hata amemfanya, yani ameifanya Zimbabwe hata tunaitaja kwa sababu it shouldn't have existed, yani kwa mazingira yalivyokuwa, maana
Mugabe.
Yeah.
ni kama nchi ilikuwa yani collapse kusiwe na state.
Ina collapse kabisa.
Kwa kuna sehemu tu ilikuwa inaitwa kama Southern Rhodesia sijui ambayo ilikufa ndio imekuja Zimbabwe, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo you can understand kwamba China ukifuatilia kwa sehemu kubwa sana ndo wamempa backup Zimbabwe, sehemu kubwa sana. Yani hawajafanikiwa kutoa backup ya kucure matatizo yote yaliyotokea, lakini you can understand and imagine kama na hawa wasingekwepo, manake nchi ilikuwa in total collapse. Kwa hiyo ninachokisema ni nini? Japokuwa inawezekana wasitoe alternative ya 100%, kwa sababu pia hii mifumo sio imejengwa inatusaidia. Yaani ni mifumo wameijenga unaitegemea ili wao waendelee kukudominate. Kwa hiyo it's different. Kwa hiyo ule mfumo unavoondoka au anavo switch off, maana yake anayekuja mwingine anatakiwa aanze kujenga mfumo upya. Kuna mambo mengi ya kuyajenga. Kwa hiyo mimi ninaamini kwa dunia ilipo sasa hivi ndio maana unaona Niger wale makamanda wanaweza wakaja wakasema sisi tunajitoa ECOWAS kwa sababu wazi kabisa hatutaki kushirikiana na Ufaransa, wamekuwa wakitunyonya. Ni nchi gani ilikuwa ina uwezo Sahel kule? Kwa sababu mpaka fedha zao zilikuwa zinahifadhiwa Ufaransa, yani fedha za nchi husika, deposit yake ile, yani kama hazina ile tunasema iko controlled kutokea Paris.
Wanalipa colonial tax mpaka leo.
Mpaka leo unalipa kodi za kikoloni. Lakini kwa sababu huyo, na wanasema kabisa, yani wanaondoka Wafaransa. Si umesikia kwamba kwenye ile kambi ya I think is it Niger au Burkina Faso, wameenda askari wa Urusi, limetua dege pale na wataalamu makomando wa Urusi, alafu wako kwenye kambi ambayo wanajeshi wa Marekani wanajiandaa kuondoka na wao wameingia, yani wako eneo hilo hilo. You understand the point.
Yeah.
Na wameenda pia pamoja na mambo mengine kumprotect Rais Traore kwa sababu kuna sabotage.
Traore washajaribu kumassassinate
Kwa hiyo unaelewa tunaposema kwamba kuna namna wasingekuwepo kabisa. Yani wewe ulikuwa either ukubali au upotee. Kwa hiyo mimi ukiniuliza sasa hivi kaka Sky, I can tell you surely Uchina na Urusi wanatoa alternative. Of course mabadiliko waga sio mepesi, lakini at least kuna option kwamba hii option ni ngumu, lakini huyu mtu ataniheshimu, hata nipa chakula kwa kunisimanga, atanipa chakula naweza nikala mara mbili kwa siku, sio mara tatu, lakini ni chakula ambacho na uhuru nacho kuliko
aidha usile kabisa,
Yeah.
hiki nakula mara nne, lakini I'm not happy with it.
hakina manufaa yoyote.
Yes, kwa hiyo hawawezi kutoa backup ya 100% kwa mara moja, it takes time. Lakini mimi ninaamini wao kuwepo kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa, kuwepo kwenye siasa za ulimwengu huu, for me I think it is a blessing kwenye dunia hii kuliko wasingekuwepo, kwa sababu vinginevyo ni ukoloni tu ule wa kwamba do what we tell you, you don't do it, umetolewa nje ya mstari.
Yeah.
Yeah.
Na mimi binafsi yangu, mimi sijakataa hiyo idea unasema kwamba wale wanatoa hiyo assistance, yani kwamba wao wanatoa backup, lakini point yangu mimi ni moja kwamba sawa, tunaongelea multipolar, kuwe kuna multipolar world, lakini hizi nchi zetu tayari kuna percent fulani zilikuwa zinategemea ile percent, especially economically. Nchi nyingi haziwezi kupay the price, yani ya kugo against mambo mengi, kwa hiyo tutaishia kufanya. Tanzania unaona kwenye ile pressure ya kuisolate Russia, sio tu Tanzania, nchi nyingi zilikuwa zinafosiwa mpaka unatishiwa misaada utopewa na nini, nchi nyingi
Yeah. Zipo. Yes. Na zipo ambazo zimekubali, zimeingia kwenye mtego.
Ilani. Unaambiwa Milani Russia.
Yeah, of course.
Lakini sisi unajua sisi when it comes to Russia tayari tuna mahusiano ya zamani sana. Niliwahi kutoa mfano siku moja, shule nilosomea mimi advanced, kuna vifaa vile vya Kirusi vipo mule, projector zile za kufundishia, kuna vitabu vile kwenye maktaba vinaongelea mambo ya ukomunisti na nini. Umeona? Kwa hiyo yani unaweza ukaona kuna historical fulani ipo. Kwa hiyo sisi unakuta ndo tunachukulia ile stance yetu ya nani ya light kwamba sisi bwana tufungamane, tuna abstain.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuna hiyo nguvu kwamba nikigo against hawa nitapoteza vingi kuliko nitakavyofanyaje, nitakavyopata. Kwa hiyo the best solution ya wao, yani mimi na conclude kwa mimi yani mtazamo wangu, kama watataka wapate nguvu sana, tuachane na hawa tunaozungumzia Sahel region, wale tayari walikuwa ni wamepindua. Kilichofanya mpaka sasa hivi wameshikana na Mrusi na Mchina kwa sababu wamewapa, especially Mrusi, kwa sababu wamewapa assurance ya kuendelea kubaki wapi? Madarakani, sio? Kijeshi. Ukija kwenye kule kwenye Umoja wa Mataifa, wamewapa assurance, wamewapa nguvu ya kuendelea kufanyaje? Kubaki madarakani. Kwa hiyo sasa mimi binafsi yangu kama wa Russia wataweza kuwapa yani alternative ya vile ambavyo kwa sababu we are developing, tunavihitaji. Yani sio kwamba ni lazima tuwe na pesa, lazima hiyo pesa ili tuweze kuendesha miradi yetu, tuweze kujikuza, ni lazima tupate teknolojia. Nahitaji niwe na nishati ya kutosha, nijenge labda bwawa la umeme. Teknolojia inatoka wapi? Nikishago against labda United States, hizo teknolojia wataninyima. Nani atakayenipa hizo teknolojia? Kwa kama Russia na China wata offer hiyo sehemu, basi hii process itakuwa very fast. Lakini tofauti na hapo tutaona wameanza hizi nchi kwanza za Sahel ambazo wenyewe lazima wafanye hivyo, si utawala wa kijeshi. Wenyewe lazima wategemee hao kwa sababu wamewapa assurance ya hivyo vitu. Lakini kwa sisi sasa huku nchi zetu tutaendelea kuplay hivi hivi, kuplay yani 50-50. Tupo kama hatupo. Tupo kama hatupo, kwa sababu ukienda mazima nikanunua mafuta ya Mrusi sasa hivi niweke kwenye ni ili ni wananchi wangu wanunue mafuta 1500, wanunue lita 2000 badala ya 3000, madhara yake yatakuwa ni makubwa sana.
Nafuu.
Utapigwa vikwazo, yani utatafutiwa, utapigwa, yani mtatafutwa.
Anakupiga sehemu nyingine.
Kuna watu watapewa, wataitwa mafisadi viongozi, watapewa banzi, yani yatatokea mambo hamjui yametoka wapi. Kwa hiyo hivyo. Sawa.
Mimi naomba niongelee, naziweka kwenye engo tatu. Ya kwanza kuna time frame, ya pili nitatolea mfano wa SIM card, na ya tatu tuiangalie realistically. At the end of the day hakuna change inayokuja bila maumivu. Hata ukiangalia wakati nchi za Kiafrika zilikuwa zina mababu zetu wanapigania uhuru, they had to sacrifice. Sio kwamba tu uhuru tu ulikuja tu ili mradi, kuna sacrifice, kuna compromise ambazo zilitakiwa. Kwa hiyo ili tupate mabadiliko na tuweze for the long run, inabidi lazima kuna vitu lazima tu sacrifice, kwamba in the short term tutapunguza vitu fulani, tutapoteza vitu fulani, ila in the long run tutachoboa. Na nishai kutoleaga mfano, Mchina alijifungiaga miaka kadhaa, almost 30-40 years, alivyokuja kurudi ndo kilichotokea sasa hivi. Ila kuna kipindi alisacrifice akaifunga kabisa China, no external interference, wakaweka nidhamu zao mpaka wakafika pale. Cha pili, mabadiliko sio kama let's say una simu yako, una line, unaitoa leo kampuni ya blue unaweka nyekundu, unatoka nyekundu unaweka njano, as simple as that. Utakapobadilisha hii mifumo kwamba kuna unipolar na multipolar, lazima utajua kuna vitu lazima vita shake, lazima vitaathirika. Na cha tatu, tunaingia kwenye time frame. Zimbabwe, kuna mtu ambaye anaweza kukumbuka ni lini aliwekewa vikwazo baada ya kuwafukuza wale? Kwa sababu nataka tuangalie ni frame.
Zaidi ya tuseme zaidi ya miaka 10.
Safi, miaka 10.
Zaidi
Miaka 10 ilikuwa,
Mingi, almost 20.
ya 20 probably au 15.
miaka 10 ilikuwa hakuna vita vya Ukraine, miaka 10 ilikuwa hakuna vikwazo vya Mrusi, na miaka 10 kulikuwa hakuna vitu.
Yeah.
Na ukiangalia mabadiliko yaliyotokea let's say enzi za miaka 10 katika hizi nchi ilikuwa ni chache, na ilikuwa ni isolated incidents, ni visinchi vimoja vimoja. Na Stalin anakuambia, aliyekuwa nani wa Urusi anakuambia quantity has a quality of its own. Sasa hivi chukua mtu let's say kama Arnold Schwarzenegger na mwili wake, yani katika ubora wake, si ana nguvu, ukimpa mtoto anaweza akamvunja hata miguu. Chukua watoto 2000, haezi akawazidi wale watoto 2000. Atapiga 5, 10, 20, by the time akifika atakuwa exhausted.
Atachoka.
Kwa hiyo kipindi cha nyuma nchi zilikuwa isolated, kwa hiyo ndo maana Gaddafi wamemnyonyoa peke yake, Saddam walimuondoa peke, kwa sababu they were isolated.
Neutralize.
Lakini sasa hivi kumekuwa kuna umoja, ndo maana pushback imekuwa ina nguvu against the West. Lakini kipindi hicho cha nyuma kwa vile ilikuwa ni ndo maana angalia nani wamekuwa wajanja sana. Chad, Niger na Mali wamejiunga wakatengeneza umoja wao faster. Kwa hiyo si Niger walisha nani, unakumbuka nani, Tinubu Alishaandaa jeshi nini na wakuu wa majeshi wako sawa, akasema tuko tayari.
Na Burkina Faso. Yes.
Mali wakasema ukimshambulia nchi moja kati ya nchi zetu tu mtatushambulia wote.
Sisi tunaingia
Jamaa ikabidi wa back out. Of course nyuma kulikuwa kuna watu kama kina Russia na nani nani, lakini inakuonesha umoja utakapokuwepo, tutaweza kufanya mabadiliko.
Ufaransa wenyewe
So kipindi cha nyuma, time frame ya mabadiliko ya kipindi cha nyuma yalikuwa ni isolated, lakini sasa hivi na Urusi kaonesha kwamba there is a way unaweza you can beat the Western sanction. There is a way unaweza uka survive bila ya teknolojia zao na vitu vyao. Sio kwamba hajaathirika, kaathirika na tumetoa mifano, lakini sio kama ilivyokuwa hapo before au tulivyotegemea.
au tulivyotegemea.
Kwa nchi zingine sasa zimepata mwamko. Juzi tumemsikia nani kakataa ushoga, kakataa misaada, wamemfungia misaada, akasema pote pote wa Uganda huyo.
Uganda, Museveni, yes.
Yes, matokeo yake katokea Saudi Arabia kaja kukava yale yaliyokuwa yanahitajika pale. Umeona? So kingine
Lakini actually alikuwa sio kwamba he was comfortable.
Pesa lazima
Walimkatalia,
ndio
tunahitaji pesa.
alikuwa anaomba bado.
maana nasema walimnyima baadhi ya misaada.
Yeah.
Alivyokataa walimnyima misaada. Ndio maana nikasema mabadiliko, na ikakataa.
Na yeye kakataa kubadilisha sheria.
Yeah.
Mabadiliko yanapokuja yanakuwa uncomfortable.
Yeah.
Unasikia wewe, mfano tu ulikuwa unatumia labda laptop hii hapa ya Windows. Leo hii nikikuletea Mac, sisemi Mac ni bora, uta struggle kidogo kuzoea,
Obvious. Uta struggle.
Absolutely.
lakini ukishaizoea you become comfortable. So kuna ile period ya mabadiliko utaipitia. So hata nchi zetu za Kiafrika ambazo
Unajua amesema hivyo, mfano mzuri, form 5 nilipoenda ile siku ya kwanza nimefika, nimesoma Msoma Tech. Ule wali ambao nilikuta jamaa wanakula ulinishinda ule.
Mabadiliko. Au maharage, maharage.
Lakini you have no idea baada ya miezi minne mingapi,
Yes.
Ah.
Unagombania
ulikuwa mtamu sana.
Bro, binadamu tumeumbwa na ability ya kuadapt.
So I understand.
kwenye changes,
Yeah.
Yaani huwa iwe ni kwenye chakula, iwe ni kwenye joto, iwe kwenye chochote.
yeah. Chochote.
Nitoe tu mfano simple. Watu ambao tumeanza kuendesha magari labda 20 years ago, tulikuwa tuna nani ya kitabu ile kama mnaikumbuka.
Yeah.
Leseni unaweka picha ya kawaida inapigwa muhuri, ikatoka pale zikaja hizi za kawaida. Zamani ilikuwa receipt za kuandika, unaenda kuuza au unauziwa kitu, lakini zimekuja za kuprint, zikaja EFD, zikaja EFD, sasa hivi
Zamani tulikuwa tunajipanga kununua luku. Sasa hivi unanunua hata saa 8 usiku.
yes. So binadamu tuna tabia ya kuadapt.
Labda
Kwa hiyo hata kwenye ugumu ambao tutaupitia,
Yeah.
Eh.
tutapitia, lakini baada ya muda will bounce back.
mimi labda kuongezea kidogo.
Ah, unataka kugusia.
Kwanza mimi unajua kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kimeleta a lot of reactions.
Eh. Eh.
Kwa mfano nchi kama za Middle East.
Eh.
Unajua kitendo cha Urusi kuondolewa kwenye mfumo wa SWIFT kilituma message gani?
Eh. Eh.
Hata let's say Umoja wa Falme za Kiarabu wakaona kwamba okay, so hatuko salama. Yaani tukiendelea kutegemea mfumo mmoja, siku moja tukipishana na hawa ambao mfumo ndo wameuarchitect wao, manake ni kwamba wanatuondoa na tutasurvive kama Urusi.
Yes. Wako wao.
Eh.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo nchi nyingi ni kama zimeona okay, Urusi amefanyiwa hivi, lakini Urusi kwa sababu alijipanga amesurvive, ni kama amewafanya hawa sasa washtuke. Na ndio maana unaona nchi kama Saudi Arabia, nchi kama Umoja wa Falme za hizi UAE, wao hawataki kuharibu kabisa mahusiano yao na Urusi na China. Pamoja na kwamba Saudi Arabia ni mshirika mkubwa wa kibiashara na Marekani, lakini kwenye eneo la Urusi na jinsi ya kudili na Urusi na vita ya Ukraine, ameamua ataamua yeye kwa utaratibu wake. Lakini kwa zamani mtu anayekuuzia silaha, yani kama wewe bajeti yako ya silaha let's say 75% inatoka kwake, maboresho ya silaha, expert wa silaha wanatoka kwake, ulikuwa huna ujanja, kwa sababu ina maana hata security system ya nchi yako yote anaijua.
Control kila kitu.
Lakini kwa sababu tuko kwenye dunia ambayo ni multipolar, kuna alternative kwamba wewe kama hutaki kuniuzia silaha, je, uko tayari ninunue kwa Urusi? Urusi ambaye umemwekea vikwazo. The same huyu Urusi anamuuzia silaha India kwa muda mrefu. Kwa hiyo unaona kwamba nikilipoteza soko la silaha la Saudi Arabia, maanake Saudi Arabia ataenda kumuempower Mrusi. Kwa hiyo mimi nitakuwa bado na lose. Kwa hiyo ndio maana nasema kimsingi kuwa na dunia ya namna hii, mabadiliko hayajawahi kuwa mepesi na ya muda mfupi kama Asma unavyosema.
Rahisi.
Although nakubaliana na wewe, you are trying to say kwamba like a challenge kwamba hii alternative na yenyewe iwe alternative kweli, yani sio alternative ambayo haina consistency, kwa sababu the moment alternative ikishindwa kufanya kazi iliyokusudiwa, unajua kitakachotokea?
Mipango inatakiwa. Ndio nataka ni
Hawa wakirudi kule, yani watakaporudi kule ndo hawatakaa tena, warudi huku.
Mara mbili.
warudi huko.
Kwa hiyo maana yake alternative inatakiwa iwe nzuri ili ilete impact ambayo iko desired. Kwa hiyo it's a challenge to Russia and China kwamba nyinyi mnataka kuwa alternative, you have to give us the best you can, sio mnatupa kidogo, mnatuonjesha.
China to maintain
Kwa hiyo ndio maana kuna nchi zinachanganyikiwa, yani huku kwa Marekani anaonja, anaonja na huku, kwa sababu Sky hana uhakika kwamba
Yeah.
Yeah.
jamaa. Kwa hiyo Urusi alichokifanya na akiendelea na akawini hiki kilichotokea, maana kuna watu sasa watasema, "Ah, okay, so we can fight and we can
win.
Yeah.
triumph mwisho wa siku." Kinyume na hapo, hata Urusi kushindwa sio kitu kizuri sana, kwa sababu Urusi akishindwa, ujumbe utakuwa umetumwa kwamba nobody can mess na Marekani na West.
Yes, the entire system ita collapse.
Kwa hiyo chochote utakachotuambia tukubali, hata kama hakiendani. Na ndio maana hata hii ajenda ambayo tumekuwa tukipinga sana ya jana, tumeona wabunge wakiongea bungeni kuhusu mambo ya ushoga na nini. Tumeona hii ajenda, kama mmenotice, msukumo ambao West walikuwa nayo miaka mitatu miwili iliyopita umepungua. Kwa sababu gani? Wameona nchi nyingi sasa hivi zina jeuri.
Wengi hawataki.
Zamani watu walikuwa wanaongea kimafumbo, ah, unajua hivi vitu haviendani.
Yes.
Sasa hizi watu wanasema hatutaki hiki kitu.
Na kuongeza kuna
Ni kwa sababu ya backup na nguvu ambayo tumepata kutoka kwa Mchina na Mrusi. Yani this what has happened kimeleta hope na kimeongeza hata wale watoto waoga wale na wao wameona, ah, kumbe tunaweza tuka fight, yeah.
yes. Unapata sauti. Kuna nchi ya dakika moja ya Latin America wamedesignate LGBTQ kwamba wewe una matatizo ya
Yes. Kwamba ni mental
Peru.
akili.
health issue, yes, Peru, yes.
Umeiona eh?
Yeah.
Yes.
Wametunga sheria kabisa kwamba
Hata Urusi.
Yeah.
mtu yoyote ambaye anataka hayo mambo hayo transgender, sijui gay, hawa ni watu wenye ugonjwa wa akili.
Transgender na nini? Wewe ni chizi.
Kwa hiyo wachukuliwe kama ni wagonjwa wa
Akili. Ugonjwa wa akili.
Hata
akili na wapelekwe, maanake unajua ukishakuwa declared hivyo, maanake serikali, you know that's a very tricky law. Serikali ina wajibu wa kumtreat mtu ambaye yuko mentally ill. Kwa hiyo utachukuliwa, utapelekwa kwenye hospitali za vichaa ili ukawe treated.
Ile. Kama milembe, utapelekwa milembe, utanyoka tu. Na
Yeah.
Umeona?
hapo umeongea kitu kimoja cha muhimu sana, samani Ali. Kuna uoga fulani kwamba mimi naogopa Sky asiniuzie dukani kwake bila kuangalia, na mimi nisipoenda kununua Sky dukani kwa Sky, na Sky anapoteza biashara.
Na yeye hapati, yeah.
Na hiyo ndio umaskini wetu sana wa kimentality.
Wa fikra.
Umeongelea kwamba Saudi Arabia hakati mahusiano na Urusi kwa sababu Marekani anaogopa kwamba nikimpushi sana Msaudia, nikimpoteza
Urusi, China.
Poteza.
Saudia akienda kule ni pigo kwangu. Na niliongea hapa before kwamba anamuogopa hata Mchina na Muhindi, anamtekenya kidogo, lakini anaogopa kwamba nikimpoteza Muhindi akienda kule.
Anamtekenya ile anauza.
Kwa hiyo kuna ule uoga wa kuogopa kwamba mtu fulani asiniuzie kitu fulani bila kuangalia kwamba na yeye asiponiuzia mimi anapoteza soko.
Sawa.
Kwa hiyo ni
Yeah.
Ndo
Akili
wa kiakili.
Leta emancipation.
kumkichwa.
maana narudi mimi pale pale. Kwanza kabisa kuna mliongelea Zimbabwe, kwa hiyo kama wana kitu kizuri lazima tuwape maua yake. Kwa sababu the only way ya kubeat vikwazo ni wewe ukiwa unajizalishia vitu vyako, unajitegemea. Zimbabwe kidogo wameadapt. Kuna kitu nilikiona wanakifanya siku moja, niliwahi kupita Zimbabwe. Wale jamaa wanajenga barabara yao wenyewe, ile barabara ambayo inaenda South Africa wanaitengeneza wenyewe.
Wao wenyewe.
Sikuona mzungu au mchina hata huyu mmoja.
Zimbabwe.
Tunaweza tukasema South Africa imekuwa ina affect kwa sababu South Africa au maengineer ni vitu ambavyo wanavifanya wenyewe, madaraja yao wanajenga. Lakini ile sikuona mzungu hata mmoja au mchina hata mmoja, na barabara ambayo ni nzuri sana. Pengine kuna wana SnS wanaweza
Imagine after 10 years watakuwaje?
Yeah.
Kale nikakoka barabara
Self independent.
Yaani imewafanya wawe safe.
kadogo tu, kale ka barabara ni kama ka one way fulani. Wewe imagine barabara kutoka nje ya mji inakuwa one way fulani, kama two, no, two way fulani ka barabara, lakini wanaibadilisha na I think mpaka sasa hivi watakuwa wameshamaliza within, maana ni kama mwaka mzima. Kwa hiyo hapo nimewapa maua yao, lakini narudi pale pale. Tunakumbuka kilichotukuta Tanzania miaka ya 80 na ngapi, Mwalimu Julius Nyerere aliwafukuza IMF. Fukuza kabisa, walivyokuja na ile wanamwambia bwana, inabidi ufanye currency devaluation, haiendani na uchumi wako.
Naikumbuka.
Fukuza kabisa, wakafunga ofisi zao, wakafanyaje? Wamekuja kurudi wakati wa Mwinyi.
Hayati Mwinyi hapa. Walivyorudi sasa ndo wakatuletea hizi millennium sijui nini, ndo tunapambana nazo mpaka zina phase, mpaka sasa hivi ndo tunamalizia phase nyingine. Lakini uchumi wetu kipindi kile ulikuwaje? Ndio maana nasema kwamba viongozi wanajua vizuri kwamba sasa, yani wanaelewa vizuri kwamba the current system is not fair. Na ikwepa vipi hii system? Inabidi ni play along ili mimi nchi yangu niweze kulipa mishahara watumishi, niweze kufanyaje, niweze kupewa misaada, inabidi ni play along. Kweli Warusi wanakuja na Wachina wanakuja sasa na new hope. Lakini sasa ni kitu ambacho sio kwa sisi ambao kwa nchi nyingine majority watakuwa makini sana kuingia kama mlivyosema, kwa sababu tayari kuna mifumo ishatengenezwa. Yule ambaye anajifanya mtukutu anapigwa. Ukiangalia au unaongelea Sahel kama Niger, tayari yani ni nchi ambazo hata yalivyotokea maandamano unakuta walikuwa ni wagumu sana kushow, kwa sababu wazungu wako hivi West. Wewe hata kama wewe kiongozi mbaya vipi, kama mimi interest za nchi zetu unazimeet, sisi haina shida, tutaenda sawa na wewe.
Must protect. Ndio double standard hiyo.
Kwa hiyo ukiangalia labda pale Niger penyewe, ukiangalia Marekani ana base mbili, lakini mpaka sasa hivi ata withdraw base ya kwanza, ile base ya pili bado anavutana. Atoke au asifanyaje, asitoke, ni drone base ile. Kwa hiyo lakini mwisho wa siku atatoka tu. Lakini point yangu ni nini? Ni kwamba tunaongelea multipolar world, lakini ni process ambayo itakuja taratibu. Umeona? Kwa sababu ya hizi nchi zetu huku. Kwa hiyo mimi point yangu ilikuwa ni hiyo tu.
Kwa sisi kama Afrika ni kikwazo.
Kwa sababu Afrika, kumbuka, you are the most
Kikwazo kivipi?
Yaani kuachieve multipolar, a complete multipolar world.
important of all.
Na jaribu food for thought kwa Ali.
Yeah, yeah.
Yeah.
Mimi nadhani alichokisema Ali ni kweli, ila inaenda sasa hapo tunarudi tena kwenye viongozi. Aina ya kiongozi mlio naye anataka kuingia kichwa kichwa au anasikilizia kwanza, kwa sababu hata kwenye mashindano kuna wale wanatanguliaga, kuna wengine wanasubiri nyuma.
Ngoja wenyewe mapapo.
Kwa hiyo at the end of the day lakini angalia trend, umeona imeenda.
Anausoma mchezo kwanza.
Tumeziongelea hizo, lakini sasa hivi nadhani mnajua kiongozi mpya aliyeingia wa Senegal, mnaona anachokifanya.
Yeah. Of course.
Ukitoka hapo ingia Kongo, ni kijana, ingia Kongo, umeona Kongo
Tena ni kijana tu. Yeah. Shekedi
Ya, jamaa
wamewatoa.
naye, yes.
Mchina na one
So ule moto unazidi kusambaa kadri watakavyokuwa wengi.
Samba, yes,
Mi naomba nitoe tu mfano, mimi wasiongeleagi siasa za ndani kabisa kwa sababu ya sababu ambazo watu wengi wanazijua, lakini fikiria nchi labda East African Community yote as a whole ikasema jamani, kutokana na tunataka tuangalie kurahisisha mambo kwa raia wetu, tutaamua tutachukua mafuta fulani kutoka kwa Mrusi.
Sio vizuri ya.
Kupoteza nchi hizo zote tano kwa kuwekea vikwazo sio kweli. Yaani wale jamaa itabidi wakae sana waanze kujiuliza sana, kwa sababu pia wao they have something to lose. Sisi tunajifikiria tu kwamba tutapoteza kwao, lakini wao they have something to lose kutoka kwetu.
To lose, yeah. Tutapoteza, yeah.
Kwa hiyo inakuja sasa na sisi mentality yetu na ujasiri wetu wa kukaa na kuamua kwamba
Yes,
tuna
Lakini hiyo
na ndio maana Sma Saudi Arabia, okay, tunatoka nje ya context lakini kwa sababu ya understanding kidogo.
stick wapi yani.
Saudi Arabia ameamua kunormalize ties zake na Iran.
Irani, ha?
Lakini aliyekuwa anafaidika na huu mtifuano ni Marekani.
Ni Marekani na Israeli
Na inawezekana Wasaudia wamekaa after sometimes wanaona hivi sisi na Irani tunagombana kwa sababu gani? Kwa hiyo mwisho wa siku it is said waliamua through back channels. Yaani ile decision ya kurudisha mahusiano ya kidiplomasia ilikuja kama surprise. Wamarekani wanashtuka kwamba wameshapatana watu.
sana.
China.
Lakini kwa nini? Ndio hiyo naosema zamani ilikuwa ngumu, lazima Wasaudia wangewa consult wa Marekani na Wamarekani ndio wawaambie kwamba do it or not.
Imetangazwa tu.
Yeah.
Lakini we are living in the world ambao watu hofu imewapungua. I think that is what Sma anajaribu kukisema. Hofu inapopungua, unajua hofu pia ni two way traffic. Kuna hofu upande wa pili ni aina gani? Na sisi tunaamini wale hawana hofu, hapo ndo tunapokosea.
Yes.
Hofu wanayo. Ndio maana wanataka kutucontrol sana. Yaani why do they control us? Because they are afraid. Tukipata freedom fulani kuna kitu watalose.
Wataumia wao.
Kwa hiyo hofu sisi tulionayo ni kwamba sasa hawa hatuwawezi bwana, wana nguvu sana. Lakini hofu yako ukibadilisha ukaweka courage kidogo tu, hofu baki nayo 60%. Si ilikuwa 100, iwe 60 afu 40 unaibadilisha na kuwa courage. Kwa hiyo maana yake kile unachokihofia wewe kukilose na yeye kuna kile anachokihofia kukilose.
Aha,
So that is where the balance, ndio hiyo multipolar inaleta hiyo
Yes.
Sawa.
balance. Ndio maana unaona Wamarekani sasa hivi, my brother, kwa zamani ilivyokuwa kitendo cha Saudia kunormalize ties na Iran bila kuwaeleza wale mabwana ilikuwa ni shida.
Sasa Mm. Mm.
Hivi leo hii can you imagine hata Israel ana uwezo wa kusema, yani Marekani ambaye anamfinance anamwambia don't do this, anasema hivi, mimi nitapambana hata mwenyewe.
Mm.
Why?
Usiniingilie.
Ni kwa sababu anajua huyu kuna kitu ananitegemea mimi.
Mm.
Yes.
Ndio maana Marekani nyuma ya pazia anamsupply.
Yeah.
Kwa sababu you know they know huyu sisi anatutegemea wapi.
Mm.
Sisi wa Afrika yani sijui nisemeje, yani level ya uoga ni kubwa kuliko courage.
Mm.
Asante.
Wenzetu wengine hata Waarabu level ya uoga sio kubwa kuliko courage.
Umaskini wetu ni akili zetu.
Kwa hiyo sasa ile uoga ukiwa mkubwa, na hawa wanatamani sana tuendelee kuwa na uoga huu, kwa sababu the moment uoga unatuisha kabisa, brother, kuna watu wao they swear.
Mm. Mm.
Yani ukiangalia kwa mfano Burkina Faso, Niger, sio tu yani wametransform mpaka kwa wananchi kwamba yani sisi tumeshaamua no French.
Mm. Mm. Mm.
My brother, French has been there for years.
Tunapambana.
Yani mtu anapata uhuru, anatawaliwa, amekaa na wamekaa naye. Kwani wao hawakuwaza kwamba tukimtoa Ufaransa leo hafla mambo yote ambayo tumekuwa nayo sita, lakini they are moving, maisha yanaendelea.
Mm.
Kinachotusaidia sisi wengine, na maana Mfaransa sasa hivi kuna kile kisiwa tumeona kimelipuka juzi, kisiwa gani cha Ufaransa hiki wanakimiliki.
Mm.
Toka those days wale watu wameandamana. The way Wafaransa wanadili na wale watu sasa hivi ni tofauti, kwa sababu backlash iliyotokea hapo Sahel imewapa akili kwamba tusitumie sana force, tujaribu kuwasikiliza hawa watu. Kwa hiyo what we are trying to say is we want the better alternative, yes, lakini sometimes mabadiliko inabidi uyadai babu.
Mm.
Ukisema unasubiri mtu akuletee, yeye anatamani aendelee kukunyonya tu. Kwa hiyo bila hiyo courage, ndio maana Afrika tunakuwa hatueleweki.
Na labda nikwambie kitu kimoja.
Where do we stand?
Mmeongelea Saudi Arabia na igusia kidogo ili nirudi kwenye mada kuu. Unapoongelea Saudi Arabia, I think labda tutakapoongelea siku vikwazo vya Urusi kama topic na amesurvive vipi na vita vinaendeleaje tutagusia. Lakini Saudi Arabia kama Saudi Arabia, mauaji aliyofanya ya yule MBS
Khashoggi.
Khashoggi.
aliyomuua Jamal Khashoggi, the way alivyokuwa treated na West tangu muda ule, yule jamaa alibadilika sana approach yake, kwa sababu ilifikia tu anaenda kwenye kikao anakuwa isolated, wamemuisolate. Kulitokea kile kikao MBS.
Ila sio Marekani. Sio
Marekani,
Biden alisema
Marekani.
Trump alivyoingia,
sitaongea.
Of course Democrat wana mtazamo tofauti.
Trump mwenyewe alivyoingia
Trump yeye kama mnakumbuka, no.
alisema atamkamata, alitoa
Aliyesema atafikiria kufanya hivyo ni Biden. Lakini
Ni Biden.
Trump
Trump alisema hivi kwa sababu yalitokea wakati akiwa in power.
Na akasema sitaongea naye.
Trump alisema hivi, na of course ilileta shida sana kwamba unajua Saudi Arabia ni key ally na tunawauzia silaha nyingi sana.
Yeah.
Kwa hiyo yeye Trump, na ndio maana hata reception Trump anaoipata akienda Saudia ni kubwa sana, kwa sababu wale wana feel Trump ana respect.
Mm.
Biden kwenye harakati za uchaguzi, and this was a mistake, it was a political mistake.
Mistake.
Aliongea, aliulizwa swali papo kwa papo kwamba je, ukishinda utamsema nini kuhusu MBS?
Yes. MBS. Akasema sitaongea naye.
Katika kuongea akataja, na alienda mbali akasema kwamba inawezekana nchi kama ni pariah state. Pariah state maana yake ni nchi ambayo yani ni kama nchi mbovu kabisa ambayo haina heshima yoyote.
Yes.
Kwa hiyo ile it was, na wamefanya kosa, wameligundua. Ndio maana ever since hujamsikia tena kiongozi yoyote wa serikali ya Biden akiongea any negative statement, kwa sababu Wasaudia walichokifanya ndio hiyo kugundua nguvu yao, kwamba wewe kwa sababu unatuuzia silaha unafikia hatua unatudharau, whether it is true or not.
Anajitahidi sana. Yes.
Mm.
Wamefanikiwa, na ndio maana haya ya Irani unayaona yanafanyika nyuma ya mgongo wa Marekani, na Marekani hawezi kuafford kuendelea kupoteza key allies.
Mm.
Kwa hiyo lazima awe mpole.
Very true.
Zamani ilikuwa ni force, sasa hivi they are becoming more diplomatic, tofauti na tulivyozoea.
Mm.
Yeah, kwa hiyo that's what we are trying to say.
Kwa hiyo point yangu imerudi pale pale kwamba kilichotokea baada ya mauaji ya Jamal Khashoggi ndicho ambacho, yani ile kuna mambo yalitokea mengi sana. Kuna summit moja ilifanyika, MBS akawa kaenda pale, Mohammed bin Salman ambaye ndo mtu mwenye nguvu zaidi Saudi Arabia, akawa kaenda pale, alikuwa isolated. Viongozi wa kina sijui wa French wapi, yani walikuwa wanamtenga tenga. Huo ndo kweli, ifuatiliwe hii.
It's true.
Umeona? Sasa ile ndo imeona imebadilisha sana. Si aliambiwa haya, mtenge Russia, usimtoe kwenye OPEC. Cut, inabidi nyie muongeze production muda ule ya mafuta, si walikataa?
Wakafanya maamuzi ambayo yanamfavor Mrusi. Sasa hiyo mada ili tusinanili sana, tusitoke sana, maana nirudi tu huku kwenye hii tunaongelea hii ya Africans.
Tusitoke nje ya mjadala.
Tuligusa sana bara la Afrika kwa sababu kusema kweli Afrika ndo bara linaloongoza, tunasema lina rasilimali nyingi, lina vitu vingi, linaloongoza dunia.
Na ndo nyumbani kwetu sisi.
Ndo kweli na ndo kwetu.
Yes, this is home.
Lakini sisi Afrika tuna matatizo ambayo ni common. Leo umeongelea DJ Sma, umesema kwamba East Africa Community wafanye maamuzi ya pamoja. Kwani walikuwa wanashindwa kumback Museveni asisumbuliwe kwenye ile nanili yake ya nanili? Lakini vitu ni uoga kwa sababu gani? Hizi nchi ndani yake kuna wengine ni wanafiki. Ndio inakuja ile formula ya mkoloni aliyokuwa anaitumia kwamba divide and rule.
Divide and rule.
Mimi nitaangalia nyie nani ana tofauti kati yenu, mimi ninadili naye.
Napita.
Na mbali tu umomo kwenye nchi, lakini ndani ya nchi yenyewe pia huwa wanatumia ile formula kwamba kuna political parties, okay, tumpe nguvu huyu, tunampa ruzuku, tunampa msaada, huyu ndo tumnyanyue aje kuwa nani? Rais. Tunaona sasa hivi Taiwan, huyu rais wa sasa hivi ni huyu tunamuita, anaitwa nimesahau jina kidogo, umeona? Anaitwa Lai Ching-te, Lai Ching-te, huyu ambaye bado anatakiwa apishwe, Lai Ching-te.
Ambaye kashinda juzi.
Umeona? Huyu rais ukiangalia ni rais ambaye anataka achane na China. China hawataki. Yaani wameshasema wewe fanya unavyofanya, huwezi ukawa independent. Wewe ni sehemu ya China, wana one China policy.
Yeah.
Najaribu kuongelea hichi hapo. Ukija achana na huyo, una huyu wa Taiwan, unakuja huyu wa Ukraine, Zelensky. Inasemekana aliwekwa puppet. Lengo ni nini? Ni mambo yao wafanyaje yatimie. Na sisi ukija pia tuna shida corruption, na corruption is very bad. Ndo kama hivyo Mchina alikuwa anatoa hela kwa Afrika kaacha. Kwa nini?
Hawalipi.
Hawalipi madeni.
Unajua shida tulionayo sisi nao Afrika, wale viongozi wetu best, it's either wanauawa au wanapigwa vita. Wewe angalia kina Sankara, angalia kina Muammar Gaddafi, angalia kina yani, angalia wewe ni viongozi wote ambao best tuliokuwa nazo ambao walikuwa wanapigania.
Yeah. Free minded.
Na mimi kuna makala moja ambayo niliyatoa na nilikuwa very emotional, nikasema pia sisi wa Afrika as raia pia tunakuwa hatuna msimamo, kwa sababu tunatakiwa tuoneshe msimamo nyuma ya viongozi wetu ili tuwape confidence ya kufanya maamuzi sahihi. Sasa hivi kiongozi unaweza kuwa na kiongozi anajua kabisa naweza nikafanya maamuzi sahihi yataumiza kidogo nchi yangu kwa muda mfupi, lakini ikatumiwa against me, au raia wakanigeuka.
Regime change. Regime change.
Umeona kilichomwokoa nani 2016 wa Uturuki baada
Yani
Recent.
nani ni raia wake, they stood with him, walitoka wakaenda mabarabarani, ile jeshi ikabidi ikashindwa.
Erdogan. Yes.
You cannot fight the masses, yani raia wanapoamua kusimama with someone huwezi. Lakini raia pia, kama ni kweli sisi wa Afrika, me I'm talking about general Africans, kweli tunataka tutoboe. Sometimes viongozi wetu sio kwamba hawajui wafanye kitu sahihi, lakini wanajua. Kuna yale makala ambayo tuliotoa ya Bi Fatma, mke wa rais wa Sierra Leone, aliongea kwamba kuna Big Brother na anapotokea kiongozi wa Kiafrika anapambania maslahi yake, wanaenda kwa wapinzani, wanaanza kumchafua,
Yes.
Ndo nachoongelea.
wanaanza kufanya nini. Sasa ile yote inakuja, unajua at the end of the day, ya Kaisari mpe Kaisari, kila mtu mbebeshe mzigo wake. Raia, sisi kama raia tunatakiwa tuwe nyuma ya viongozi wetu, hata wanapofanya maamuzi magumu ambayo yanatutetemesha kwa muda mfupi, lakini tukiwa support, yes, lakini pia nao wana wajibu wa kutuelewesha kwamba nimefanya moja mbili tatu kwa sababu ya kuepusha faida ya muda mfupi, lakini madhara ya muda mrefu.
Yeah. Wajua wana backup.
Na kwa kumalizia ulichokiongea, pointi moja muhimu sana, kutoa hofu. Labda kama una hofu 100% ukaipunguza ikawa hata 40 na kwa 60, hiyo hata kwenye ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu kwenye Qur'an nasema khaufun wa taman, unatakiwa umuombe Mungu wako kwa kuwa na kujua kwamba Mungu wangu ni mpole, ana huruma, anasikiliza dua, lakini pia umuhofie kwamba nikifanya dhambi anaweza akaniadhibu, anaweza akachukua neema zangu. Unapobalance ndio unakuwa na imani bora. So ina apply hata kwenye mambo yetu ya kila siku ya kiuongozi and everything. Inabidi kuwe kuna balance. Hutakiwi kwamba uwe upande mmoja 100%, it never, you have to balance things.
Na uoga mwingi zaidi. Kuna matokeo.
Nilivyoona nadhani hii topic itakuja tuizungumze vizuri, Uafrika na
Hii topic ya tuifanye ya Africanasi,
Yes, kabisa.
maendeleo na tunapokwama na nini,
Yeah, kabisa.
Yes.
itakuwa ni topic muhimu sana, so
Africanasi.
Lakini wana fuse wana SNS
tutaitafuta.
Weka kwenye GPS hiyo, yani katika list ile za hoja za
watuambie kama wanaitaka.
Yeah, Afrika
GPS mada ya
Sababu mimi nakuchagiza juzi PLO Lumumba ameongea kitu kizito sana na
bara yetu. Yeah.
PLO.
I just support you kwamba anasema Yeye zamani alikuwa anaamini vijana, yani this generation ndio inakuja kusaidia walipofeli wao kama wazee wetu, sisi tunakuja kuchukua, alafu tunakimbia tunaenda mbele zaidi for the betterment ya bara letu.
The future.
Lakini anasema baada ya kumingo sasa na kufuatilia ni kulistudy hili jambo, nimegundua yani vijana sasa hivi wengi, yani ndio, yani tuko kwenye
Ndo wanaliua hata.
Waovyo kabisa yani.
hatari, yani watu vijana wanawaza kuiba zaidi. Kwa hiyo maana yake ni nini?
Yeah.
Kwamba kizazi hiki kilichopo, kaka Sky, if we don't talk about this now, kwa sababu wenzetu wanaandaa generation ili nchi iendelee kusurvive.
Yes.
Sisi sasa hivi nani anaandaa generation ya kuja? Yani kijana anaingia kwenye siasa kwa sababu gani? Anaipenda Tanzania?
Maslahi.
Anaingia ili anaona maisha kwenye siasa yalivyo mepesi, anaona watu wanaishi maisha makubwa.
Kwenye siasa.
Wanasiasa siku hizi wana Instagram pages, wanaonyesha misafara yao, wako gym, wapo wapi, hoteli kubwa.
Magari makubwa.
Sasa kijana anakuwa inspired for that. Sio kwamba nchi, yani kwamba nchi yangu nataka nipingie, nipambane nchi isogee, ule uzalendo, yani element ya uzalendo is no longer relevant kwenye hii generation.
Sio kwa uchungu ya nibadilishe maisha.
Kwa hiyo hiyo conversation it's very important.
Nasema naunga mkono hiyo hoja.
Tusije na sisi baadaye 100 years watu wataona SNS, kwa sababu I believe internet itakuwepo, waone at least kulikuwa kuna Watanzania ambao wao walizungumza hivi vitu, they saw these challenges and they spoke about it.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi kiukweli hujui nani utamkabidhi nchi, afu ukawa na imani kwamba huyu nikimkabidhi au kijana huyu tukimkabidhi ofisi atapigana, atasimamia maslahi ya wananchi au ya taifa lake. So we are in that challenge ambayo ni lazima tufanye conversation.
Mr.
Yeah.
Sokoine ambaye alikuwa ni alifariki mwaka 1984. Wakati anafariki unaambiwa alikuwa anapea sijui, yani alikuwa hana mali in short. Yani alikuwa amefariki masikini. Masikini, yani ndo hichi point anayojaribu kuielezea hapa ndugu yangu. Kwa hiyo na hicho ulichokisema sasa hivi, hiyo weakness ambayo viongozi wa Afrika wanayo, those guys wanajua. Nadhani tukija tukuiongelea hiyo mada, mimi nitaelezea the way mpaka hizi pesa, kwa sababu pesa zinaibwa za mradi. Let's say labda nisiongelee sana ndani. Let's say labda mradi wa trilioni 4 zimeibwa bilioni 400. Kuna benki gani utakuta bilioni 400? Kwa sababu mtaji wa kufungua benki according to BOT ni 1 billion, sijui 2, 3 billion. Yes, kitu kama hicho. Huo ndo ukiwa na hiyo pesa unaweza ukafungua benki. Lakini ni pesa ambayo unajaribu kuongelea kwamba ni significant, yani ikiwepo benki, mpaka benki yenyewe itakurespect, itakuheshimu, yani ukiwa una 1 billion plus. Lakini jiulize kuna bilioni 200 zimeibiwa, zinaenda wapi? Mheshimiwa Rais Tanzania aliuliza hilo swali. Hazionekani, aliyepita pia aliuliza. Hazionekani kwenye mzunguko, hazionekani kwenye mabenki, kwa sababu hao mnawapa miradi tayari wanakuja na means za kusaidia hizo pesa zifanyaje?
Ziondoe.
Ziweze kuondolewa. Ndo wanaweka ma security huko Switzerland, wanafungua ma account, yani wao wanakuja na means. Kwa hiyo ni topic fulani ambayo ni hot, lakini hiyo weakness ya viongozi tayari wale wanaokuja wanajua, na ndio itakuwa weakness ya kuwa na multipolar world, kwa sababu nitakapotaka nimpate kiongozi ambaye ni mzuri, wataenda kumpawa yule ambaye ni mbaya, na ndio imekuwa all, yani siku zote ndio imekuwa inaenda hivyo.
Yaani
Hata issue ya Gaddafi, the allegations kwamba Gaddafi was betrayed. Kwa sababu mimi Museveni siku ile aliongea hivi, marais wa Afrika wamepanda ndege wanaenda Libya, Tripoli, kumuona Gaddafi, wakaongea naye, wa diffuse tension iliyokuwepo Libya by that time kutokea Benghazi.
Yes.
And then wanapigiwa simu wakiwa kwenye ndege na watu wa NATO.
Benghazi.
Yani NATO kwanza has no power, has no place kwenye Afrika.
Hawakuwa wanafahamu.
Whatsoever.
Yani sio eneo lake. Wanawaambia geuzeni ndege muondoke, na waligeuza. Lakini if we had bold, bold leaders wangesema if you want to shoot down the plane with 6
Just shoot it.
Yes.
7 African presidents, shoot
Just
African president.
it.
shoot it.
Wangetua Tripoli na wale wasingefanya attack kwa sababu wanajua kuna marais zaidi ya 6, ila because ya uoga, ndio hiyo tunasema hofu ikiwa kubwa kuliko courage, unafanya kitu ambacho sasa ni kama sasa waliwa empower kwamba this guy is now isolated.
Unakuwa mtumwa.
Kwa hiyo ndo maana it was easy wakamwattack wakamtoa, and ever since ina maana wengi viongozi wengi wakarudi nyuma kwamba bana, you can't mess around with these people, na ndo wanachotaka wao.
Yes. Utaliwa, utatafunwa peke yako.
Yes. Yeah.
Na ndo hicho Putin, unajua, ngoja nikwambie, watu wanadhania imeanza nani. Putin aliingia kwenda kumsupport asiondolewe madarakani Bashar al-Assad Wa Syria na akapeleka majeshi.
Yeah.
Umeongelea Maduro, alipeleka jeshi. Kwa hiyo amepata confidence ya watu wengi.
Smart.
Ila hii kitu ambacho umeongea nani mimi ningependa sana kukiongea kwa sababu mimi napokuja swala la uzalendo ina nani kaongelea the coming generation.
Smart.
Na hii ni kitu ambacho mimi kinaniuma sana na kinanitia sana na naomba tukipata nafasi tukae. Generation ya vijana inayokuja, ukiangalia vitu ambavyo wana interest navyo, kwanza ni generation ya fast food, yani kila kitu wanataka haraka, kila kitu cha haraka haraka. They don't want to work for it. Hawana vision, wao wanataka maisha mazuri. Ukiangalia leo nipate simu fulani kali, nipate gari fulani kali, niwe na pesi gani kali.
Kwa haraka. Gari, nyumba.
Hizo ndo moja ya silaha, na nimeziongelea kwenye makala yaliyopita, ambazo wale wanajua Waafrika udhaifu wao ni nini. Tukiwapa hizi tumewamaliza. So tusipoongelea issue ya the coming generation, mimi nitasikitika sana.
Hamna shida.
Naam Ali,
Na moja anasemea tu moja uliongelea hapo issue ya Russia kumlinda huyu nanili,
Bashar al-Assad au Maduro?
kumlinda Bashar al-Assad ni kwa sababu waliona mistake iliyotokea kutokumlinda Gaddafi.
Yeah.
Yes,
Kipindi hicho alikopo madarakani ni Dmitry Medvedev
Medvedev.
Medvedev.
ndio alikopo madarakani muda huo, na comment kubwa sana zilikuwa analaumiwa Dmitry Medvedev ukifuatilia history kwa kutokuifanya intervention ya kuizuia NATO.
Ile ilikuwa ni 20 ngapi?
2012, kumi na
Aliingia 8 mpaka 12
Back then Urusi ilikuwa bado dhaifu. Ilikuwa haijarudi.
Na Putin mwenyewe alikuwa yuko pembeni.
alikuwa na uwezo huo. Alitoka kidogo kwa ajili ya kikatiba.
As you are saying, Urusi naye alikuwa na muda wa kujijenga. Kwa hiyo I think kuna muda naye alikuwa kama amezidiwa kule ndani. Hata Mchina mwenyewe was not there by then. Lakini ni tofauti na sasa hivi. Sasa hivi I believe ukitaka kuattack nchi yoyote ya Kiafrika kwa staili ile kupitia chombo kile kile UN Security Council, kutakuwa kuna mvurugano mkubwa sana.
Hakuna. Labda tuulize, nchi ya mwisho ambayo ilipigwa design ya zile ni nchi gani? The last country ambayo walitokea mambo yale. Hakuna, kwa sababu Mrusi alishaonesha kwamba this is no longer going to
Na
Kwa
happen.
ndo maana
Bashar alifanya hivyo, amefanya na imeprove successful kwamba watu wamevamia nchi, imebaki Damascus peke yake. Damascus is the last standing
of course
Yes.
city, si ndio?
amefanikiwa.
Inawezekanaje serikali ikasurvive miaka zaidi ya 10? Maana yake ni nini? Urusi waliamua sasa kwamba hamna mtu ataingia, aliweka buffer zone kwamba chukueni miji yote huko kwingine, lakini Damascus hapa hamtagusa. Na in fact akafanikiwa kwa drive out.
Yes, 50% ya Syria ilikuwa imesha fall.
Kwa hiyo ile na ndio maana hata Iran inakuwa ngumu kushambuliwa. Yaani pengine watu wangetamani kwamba hawa watu wapige na nini, lakini wanafikiria kwamba kama watu wamesimama na Bashar al-Assad kwa muda hatujamtoa, Iran kwanza ana nguvu Middle East, na Irani atasababisha proxy war, sababu ana supporters wengi nchi nyingi hawatakubali.
Ndo super power, Middle East super power.
Kwa hiyo machafuko yatakuwa ni ya Middle East nzima. Kwa hiyo at the same time uwepo wa Urusi uwepo wa Urusi kukinga kifua
Nigusie.
Militarily.
militarily imesaidia kupunguza tactics za Wamarekani, kwa sababu zamani ilikuwa ni hivyo tu.
Hofu.
Ukifanya hivi wanaleta ndege, wanaleta wanajeshi, it's done.
Kosovo sijui wapi na
Lakini sasa hivi imepungua hiyo kwa sababu ya hofu nafikiri.
Yaani na mimi unaona mimi sijakataa. Point yangu mimi ni ile ile kwamba Russia alikuwa anajibuild up. Alikuwa ana promise vitu kuvifanya lakini hakuwa anavifanya on time, yani kwa wakati. Lakini
kama kipi? Russia hanaga historia ya kupromise kitu na kutokufanya.
subiri nitolee mfano mmoja. Nimeongelea sisi tuna mradi na Warusi.
Sawa.
Wewe mpaka leo unaelewa mradi unaendeleaje?
Mimi mradi kwanza kusema kweli siujui. Ni mradi upi?
Mradi wa nuclear wa kuanza kuchukua ku process kuchimba nuclear.
Kurutubisha au?
Okay.
Upo hapo Tundu, I mean Ruvuma.
Sasa hiyo hali I don't know.
Waliongea vipi? What was the time frame? Walikubaliana vipi?
Time frame bado ni ndefu, lakini najaribu kuongelea kasi. Umeona, na sio tu hapa nanili. Kuna sasa hivi Russia tunaona amenanili, ameingia wapi? Ametangaza kufanyaje? Kujenga nuclear hapa Sierra Leone.
Yes.
Kujenga nuclear facility, na sio tu hapo, kuna nchi tena nyingine anajenga.
Burkina Faso.
Burkina Faso, yes.
Anasema in Asia, in Asia kuna nchi nimeisahau, tayari anajenga na kina zaidi ya 70% na nuclear ni one of the best energy,
Source of energy.
Power
energy. Kwa hiyo nchi za Afrika zinahitaji, sisi tunakuwa uwezo ukajenga viwanda huna nuclear, I mean huna energy ya uhakika.
Reliable energy.
Kwa hiyo point yangu mimi ni nini? Kama Russia kile ambacho hichi ambacho wamekuwa na, yani tunataka multipolar, lazima aweze kuwa ni mtu wa uhakika watu kumfanyaje, yani iwe nchi ya uhakika watu kurely. Tunahitaji energy, njoo tujengee energy.
Kwa historia I think in Africa Russia is the most reliable partner of all countries kwa historia, kwa sababu wakati nchi za Kiafrika zinapigania ukombozi, Russia ni moja ya nchi chache kutoka Ulaya ambazo zilikuwa ndo zinasaidia
Bila kutaka maslahi yoyote.
bila any contract kwamba mtatupa bandari, mtatupa nini, isipokuwa nakubaliana na wewe sehemu moja kwamba kuna muda siasa zinabadilika, approach zinabadilika. USSR imeanguka, manchi yale yalikuwa mengi, kulikuwa kuna vurugu kubwa sana kwenye zile nchi zilizokuwa chini ya umoja wa shirikisho la Urusi kusettle zile, yani nchi unaona mpaka sasa hivi ime stabilize.
Watu walikuwa
Georgia wapo, sijui kuna Chechnya huko walikuwa wanapigana na huyo huyo Urusi ndani, separatist. Kwa hiyo Urusi asingeweza kuwa na focus ya kila sehemu nyingine, na nafikiri ilifika sehemu alisaidia aliposaidia. Sisi tulipopata uhuru pia tulikuwa tunatakiwa tujibebe from there.
Ngoja nikurahisishe kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa the lost decade, kuanzia 1990 ilipofall Soviet Union mpaka 2000. Sawa?
Yeah.
Kwa sababu Soviet Union ilikuwa imecollapse. Aliyeingia madarakani Boris Yeltsin alikuwa one of the corruptest leaders katika enzi za nani za Soviet.
Yeah.
Then Putin ndo akaingia. Putin kaingia akakuta Urusi ni uozo mtupu. Kwa hiyo tuchukulie kuanzia 2000 akawa kwanza ana process ya kudeal na wale corrupt oligarch ambao ndo alikuwa amekama, kwa sababu
Oligarchs wameshika uchumi
toka
uchumi
na kila kitu.
ujamaa
wote. Kwa hiyo akawa anaenda mdogo mdogo. So kipindi chote hichi Russia was absent kwenye geopolitics zote za dunia.
Yeah.
Na ndo kipindi hicho hicho ambacho Marekani ikafanya vurugu zake zote Iraq, Iran, Serbia, sijui wapi kote.
Yeah.
Mrusi alivyorudi kwenye ubora wake na huku pakasizi.
Sasa hivi
Umeona? Kwa hiyo kuna kipindi ambacho Mrusi alikuwa hayuko kama ulivyosema, yeye mwenyewe ndani kwa ndani alikuwa na Chechnya War ya kwanza, ya pili, kulikuwa kuna Georgia War, kulikuwa kuna vitu vingi.
yeah.
Sasa hivi baada ya kurudi amekaa sawa. Na kingine watu wanashindwa kujua, na hichi ni kitu ambacho Wayahudi wanacho kikubwa sana. Huwa wanakuambia ukianzisha biashara, anzisha na wenzio, mnanyanyuka wote pamoja. Kwa hiyo Mrusi amepanda, Mchina amepanda, na wengine India kapanda, au wote ni allies wake, Iran kapanda.
Naenda North Korea, Irani.
Kwa hiyo mnapopanda wote kwa pamoja, sasa hivi Sky wao ukitajirika, sisi tusipokuwa matajiri tutakuwa kila siku tunakupiga kizinga.
Yeah.
Lakini wewe umetajirika, mimi ninacho, tutakapokuwa tunakuja tuna deal mambo, sasa tufungueni kampuni au tufanye vitu vya maendeleo. Lakini ikiwa wewe peke yako utakuwa kila siku sisi tutakupiga vizinga. Umeona? Kwa hizi nchi zote zimenyanyuka kwa pamoja, na ndio maana sasa hivi wana leverage.
Utachoka.
Nchi zote washirika wake wamenyanyuka kwa pamoja, and na kasi imezidi ku confidence ya hizi nchi zingine, kwa sababu nchi ambazo Putin amezikingia kifua, ambazo nani walikuwa tayari wanataka kuzipindua ni nyingi sana, ikiwepo nilishaongelea aliyemwokoa Erdogan 2016 ni Mrusi. Mrusi ndo alipata intelijensia, akampigia simu Erdogan na niliweka kwenye makala, jamaa wanakuja, ilikuwa walipishana kama 10 minutes, alikuwa kwenye mapumziko.
Yes, alikuwa mapumziko beach kabisa.
Kwenye mapumziko, yes, walikuwa wanamfuata.
alikuwa mapumziko.
Kwa hiyo akachomoka, ndo akaenda kwenye media akasema, jamani, jeshi linataka raia tokeni.
National media kuna kuu.
Raia ndo akatoka. Walivyotoka, the rest is history.
History.
Na kama mnakumbuka before that, Uturuki ilitungua ndege ya Mrusi Syria, kama mnakumbuka.
Ni kweli. Yes.
Na hiyo ilikuwa ni CIA operation ya kutaka kuzipiganisha, yani kuleta mfigisu kati ya Uturuki na Russia. Lakini baada ya lile tukio Erdogan ndo akashtuka kwamba huyu ni rafiki wa kweli, na since then ndo maana Uturuki na Urusi wana uhusiano mzuri, na hata kwenye peace, maongezi ya peace yalienda kufanyika Uturuki.
Ukraine, yes.
Umeona? Kwa
Na in fact alikuwa yameshafanikiwa na ni Marekani ambaye ndo alisema kwamba achaneni nayo.
Boris Johnson ndo akaenda, akatumwa akaenda.
Kwa hiyo Turkey alishafanikiwa kuwakalisha chini Ukraine na Urusi, na pengine kama wasinge intervene hawa wengine, sasa hivi vita ingekuwa ilishakwisha long time.
Yes.
Na
Okay, so nadhani tuishie hapo. Hii hatutaimaliza hii topic, guys.
Ah, kabisa.
Na hiyo actually hiyo ndio GPS.
tuishie hapo kwa sababu pia kama tungeongelea issue ya Uturuki, mzee Sma hapo kuna mtu anaitwa Fethullah Gulen. Na hiyo issue ukisema najaribu tu kusemea.
Yes.
Tutatafuta siku nyingine we'll talk about that. Hiyo ndio GPS, Global Positioning System. Kuna vitu vingi sana hivyo.
Inapita kila sehemu.
Unaona kuna mada zimeibuka hapa. Pengine siku zijazo tuta dive zaidi hapo ndani ili tuweze kufunguka hayo yote. Lakini naamini kwamba kwa kile ambacho umekisikia hapa, Ndio hivyo tunaandaa vijana ambao watakuwa na akili na kuweza kufikiria kwa ukubwa zaidi, au sio? So mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, nilikuwa na Sma Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi.
Ali Masubi.
Hadi wakati mwingine, topiki gani ambayo ungependa tuizungumzie?
Yes. Na wanasikiza kutoka wapi?
Yes, tuambie kitu gani ambacho tukijadili kwa kina ambacho pengine ulikuwa na hamnacho, mada fulani ambayo tukizungumzia kwenye GPS itakuwa nzuri zaidi kwako. Tuambie kwenye comment hapo, lakini pia kama una swali lolote tutakuwa na hiyo session pia. Kama unataka kumuuliza Sma, unataka kumuuliza Henry au unataka kumuuliza Ali, tumia sehemu ya comment kufanya hivyo, au sio? Na kama unataka kuandika labda kwa urefu zaidi email na nini nini, tumia info@snstz.com ili uweze kuiweka mezani hapa kwenye GPS tuzungumze. So hadi wakati mwingine, bila shaka umejifunza mengi. Hii ni GPS, kwa heri.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SNS family.